Mema, mema sana. Oh, ametutendea mema maishani mwetu, ametutendea mema, mema sana. Amenitendea mema.
Kanitha wa Ngai Mwathani aroneneha.
Asifiwe. Bwana atukuzwe.
Nĩ mwangenia mũno, maana mmejaa mpaka mmefurika kule nyuma.
Mumenifurahisha sana. Yes.
Hivyo nichukue nafasi hii niwakaribishe wote wale wageni hawajawahi kuwa pamoja nasi, ni mara yao ya kwanza kusoma nasi kwa juma ama kwa ibada ya Jumapili, na wengine ya kwamba ni mara yao ya kwanza kupatana na sisi pale YouTube.
Amen. Yes. Yes. Oh yes.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Wewe unayotufuatilia ukiwa mbali, na wengine wako Kenya na hawajawahi fika hapa Kayole.
Amen. Yes.
Bwana wabariki na watende mambo mazuri.
Amina.
Na kama vile tumepelekana vizuri mwaka uliopita, ninaamini ya kwamba hata mwaka huu mambo yatakuwa salama.
Yes. Amen.
Niwapongeze watu wote wale walikubali kuhudhuria kwa mkesha wa 31st.
Yes. Amen.
Watu walikuwa wengi hapa.
Yes. Amen.
Maelfu ya watu walifurika mahala hapa.
Yes.
Watu walitoka mbali.
Amen.
Kuna watu wengi sana waliitwa na TikTok.
Yes.
Kuna watu waliitwa na WhatsApp.
Yes.
Wengine wakaitwa na YouTube.
Yes.
Tena ngatho cia mwanya.
Nina shukurani za kipekee.
Watu walitoka mbali.
Amen.
Ndiũĩ nĩ kũ andũ mataumĩte kuma Kenya.
Sijui ni wapi watu hawakutoka nchi ya Kenya.
Iko watu walikuwa wametoka Busia, wengine walikuwa wametoka Mombasa, watu wengine na gari walikuwa wametoka Murang'a.
Yes. Yes. Yes.
Watu walijitokeza kwa upendo mkubwa.
Oh yes.
Jehova na akawabariki.
Amina.
Na nyota yako ya mwaka wa 2025 ing'ae na isiwahi zimika.
Yes. Amina.
Na nikuambie hivi, maana kuna watu walikuja wakiwa na imani ya kutosha, kama vile tulikuwa tunasema kwa mkesha, hatutaki watu wa kukuja kujaza viti.
Yes. Ehe. Yes. Oh yes.
Watu walikuja wakiwa wamebeba mpaka imani ya nyanya yao.
Oh yes.
Watu walikuja na imani ya kutosha, na watu wameona Mungu.
Amen. Amen.
Kutoka mkesha nimepokea simu nyingi sana za watu wakishukuru Mungu, maana tuliombea watu wengi sana wagonjwa.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Nimepokea simu nyingi, watu
Yes.
Oh yes.
wakisema tayari
Hey.
Wamemuona Mungu.
Mungu ametuponya.
Amina.
Amina.
Wengine waliniambia kwamba walifanywa deliverance
Yes.
Hey.
hata wakiwa nyumbani.
Ndio.
Wengine wananiambia tangu nikuje kesha
Oh yes.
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 nimekuwa mbeleni nilikuwa mtu anaota ndoto fani fani, lakini kutoka wakati nilihudhuria kwa mkesha
Yes.
Ndio.
Yes.
nasikia nikiwa free,
Amen.
Yes.
tayari nimefunguliwa,
Oh.
Amen.
mapepo na majini
Ndio.
Yes. Imefika.
hayapo tena. Sema amina nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na tena nishukuru Mungu,
Ndio.
Yes.
maana kutoka wakati tulivuka mwaka ni masiku machache sana.
Amen.
Amen.
Nimepokea simu nyingi sana za wale watu walikuwa wamefungiliwa kwenda nje.
Yes.
Yes.
Wengine wananipigia simu wakiwa tayari wamefika.
Aha.
Amen.
Wananiambia nabii, nilikuwa mkesha
Ndio.
Yes.
na tayari niko Dubai,
Eh.
Amen.
tayari nimefika.
Ah. Oh yes.
Oh yes.
Jehova ametenda.
Amina.
Hallelujah.
Watu wamesafiri, watu wamefanikiwa.
Amen.
Yes.
Amen.
Na tena nashukuru Mungu maana
Aha.
Amen.
wale walikuja na imani na hawakuwa na kazi.
Yes. Oh yes.
Ndio.
Hata asubuhi leo nimepokea simu 6.
Amen.
Aha.
Na wengine wametuma fungu la kumi, wanasema mtumishi wa Mungu,
Amen.
Amen.
sitaweza kufika kwa ibada ya leo, maana miaka mingi nimekuwa si uko kazi,
Mm-hmm, mm-hmm.
Amen.
Yes.
lakini tangu wakati nilihudhuria kwa mkesha
Amen.
Hallelujah.
tayari niko kazi.
Oh
Oh yes.
Na kwa sababu ni mwezi wa kwanza,
yes.
Yes.
Ndio.
sababu ni wiki ya kwanza,
Amen.
Amen.
siwezi nikapatiwa off.
Ndio.
Yes.
Hivyo nabii, nimetuma sadaka yangu,
Amen.
Amen.
nimetuma fungu la kumi, maana nimemuona Mungu.
Amina.
Amina.
Amen.
Yesu aliponya watu 10 ugonjwa wa ukoma.
Wa ukoma. Mm-hmm.
Hallelujah.
Kila mtu alipoona amepona na yuko sawa.
Yes.
Maandiko inasema wote wakasahau, lakini mmoja, sikia hii,
Mm-hmm. Yes.
watu wa ukoma, ugonjwa wa ukoma ni kurenga warengaga ciĩga cia mwĩrĩ.
Mm-hmm. Yes. Ni kukata, ilikata sehemu ya mwili.
Kuna watu hawajui hiyo.
Mm.
Ugonjwa wa ukoma ulikuwa unakata vidole,
Yes.
ukishika mapua unakata.
Kata. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Sasa sikia, wale waliponywa ugonjwa wa ukoma waliponywa magonjwa yakose kuenea, yaani wapone vidonda na zikauke, na ugonjwa wa ukoma uache kufanya nini?
Yes. Ehe. Yes. Ehe. Kuenea.
Yes.
Mm-hmm.
Hivyo huyo mtu asipoteze mwili wake na asiwe na vidonda tena.
Yes. Oh yes.
Lakini aliyerudi kushukuru,
Yes. Kushukuru. Mm-hmm.
Oh yes.
maandiko inasema ciĩga ciake ikiambia
Oh yes.
Vikaanza kumea.
vidole zikaanza kumea.
Amen.
Ndio.
Yesu akamwambia nenda,
Yes.
Yes, na usitende.
nenda ukatoe sadaka
Aha.
Oh yes.
ya shukurani.
Amen.
Amen.
Kwa wale watu wote wameponywa na Mungu
Yes.
Yes.
na wamekombolewa na wamefunguliwa na wameinuliwa na Mungu,
Amen. Oh yes. Amen.
wasisahau kumtukuza Mungu
Amina.
Oh yes.
na wasisahau kurudi hapa kumwambia Mungu ni asante.
Kurejea. Oh yes.
Na sio lazima urudi hapa CRJ.
Aha.
Yes.
Unaweza basi ukarudi kwa nyumba ya Mungu yeyote ambayo inakukaribia, uende na ibada na dhabihu ya shukurani.
Yes. Amen. Ya shukurani. Amen.
Amen.
Sema amina ni nzuri.
Amina.
Na tena namshukuru Mungu
Oh yes. Amen.
Yes.
nĩ tondũ ona ũmũthĩ nĩ mũkĩte,
Kwa kuwa hata leo
Yeah.
ona kĩrĩa Ngai ekwenda wamũkĩre
mmekuja, kile Mungu anataka mpokee,
Yes.
nĩ ũgũkĩamũkĩra.
utakipokea.
Leo naambiwa tuko na wageni zaidi ya 40, wale wameitwa na TikTok,
Yes.
Amen.
Yes.
wengine wameitwa na mitandao ya YouTube.
Oh yes.
Muko karibu sana.
Amen.
Jehova akapatane na hitaji renyu na kĩrĩa ũhoete matukũ maingĩ,
Amen. Kile umeomba
Yeah.
Ngai arogũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ.
masiku mengi, Mungu akurejeshee siku ya leo.
Amen.
Kama umekuja hapa kupatana na Mungu na kutafuta Mungu,
Yes. Amen.
Amina.
huyo Mungu mutapatana na yeye.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Kama umekuja kutafuta Mungu, huyo Mungu utamuona.
Yes. Amen.
Lakini ukiwa ulikuja hapa kuona mteule wa Mungu, utamuona, na usiponiona vizuri uvae miwani nitazame vizuri, lakini utapata maisha yako hayawezi yakabadilika.
Ehe. Oh yes. Mm-hmm.
Lakini kama uko na imani ya kutosha na umekuja hapa kutafuta Mungu,
Yes. Amen.
Oh yes.
ndahoya Ngai ndakahithie ũthiũ wake,
Naomba Mungu
Amina.
ndahoya Ngai aguũrie mũno,
asifiche uso wake. Naomba Mungu
Yeah.
ndahoya Ngai agwĩkĩre ũndũ mwerũ.
ajifunue sana. Naomba Mungu akutendee jambo
Amina.
Kuna watu wanauliza basi ibada zetu zinafanyika namna gani?
jipya. Yes.
Pale kwa mtandao ukiwa na maelekezo zaidi ama maelezo zaidi utapata namba inayopita pale chini ya runinga yako. Kuna watu wanauliza kama katikati ya wiki kama tuko na ibada siku ya Wednesday.
Yes. Ehe. Oh yes.
Tuko na ibada kubwa sana hapa ya huduma, ndio inaitwa counseling.
Yes.
Ni siku ya mtu kukuja kupatana na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Siku ya Friday tuko na deliverance and healing.
Yes.
Ukiwa uko na mtu pale amefungwa, magonjwa amezidikana, amefukuzwa pale hospitalini, mulete hapa.
Yes.
Mtu ambaye amesumbuliwa na demon, mulete hapa na atakombolewa.
Ehe. Amen.
Kumbuka, kwa sababu ya kwamba ya maelekezo zaidi utapata namba inayopita pale chini ya runinga yako.
Yes. Yes. Amen.
Unaweza ukaaminika na sadaka yako pamoja na fungu la 10. Na usisahau kushare pamoja na kusubscribe.
Amen.
Si Bwana awabariki
Oh yes.
Amina.
na watende mambo mazuri.
Amen.
Amen.
Hata mkiwa mbali,
Yes.
Yeah.
guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ. Ngai
Mkono wa Bwana sifu.
Hallelujah.
aromukinyĩrĩra hau mũrĩ.
Mungu awafikie mahali
Amen.
Makofi mazuri kwa watu wetu wa nje.
mlipo. Amen.
Hallelujah.
Nĩnjũĩ no ũhũre wega gũkĩra ũguo.
Najua unaweza piga zaidi ya hapo.
Hũra wega gũkĩra ũguo.
Piga vizuri zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Sema amina ni nzuri.
Amen.
Amina.
Gũthagũtha ũcio ũngĩ mwĩre rĩu nĩ wega ũheane matũ.
Guza mwenzio mwambie ni vyema utege sikio.
Ni wega uheane matu.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kĩrĩa gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũgomane
Kile kinasababisha kila wakati tukutane katika nyumba ya Mungu,
thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũcarie Ngai
ndiposa tumtafute Mungu
na tumenye nĩ atĩa Ngai arenda kuga na ithuĩ.
na tujue ni vile ambavyo Mungu anataka kusema nasi.
Sisi watu wameokoka na watu wanajua Mungu.
Amen.
Aha.
Mungu hatumuiti Mungu tu, Mungu tunamuita Baba.
Hapana. Amen.
Ndiposa tunasema Baba wetu uliye juu
Uliye mbinguni.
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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sasa tunapoita Mungu Baba, ni mwili unaita Mungu Baba?
Yes.
Hapana.
Hapana.
Ni wana wanadani.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini ukumbuke mwili uko na baba aliyetuzaa.
Oh yes.
Tumuitaga baba
Amen.
Tunamuita baba
na nĩ tũrĩ ũngĩ twĩtaga mami.
na kuna mwingine tumuita mama.
Lakini kando ya baba mzazi tuko na baba mwingine wa mbinguni.
Yes. Amen. Oh yes.
Ũcio etagwo nĩ maroho maitũ.
Huyo ndiye anaitwa na maroho yetu.
Rĩrĩa maroho maitũ marabatara Ngai.
Wakati maroho yetu yanahitaji Mungu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, aidha awe ni Mjaluo, aidha ni Mkikuyu, aidha ni Msomalia, aidha ni Mwalia, aidha sio Mkristiano, kila mtu aliumbwa na hatima ya kwake.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sijui kama hii utanielewa. Kila mtu aliumbwa kwa hatima yake.
Na hatima yake. Oh yes.
Kuna kitu nataka ya kwamba nikufundishe leo.
Yes.
Yes.
Watu wengi wanadhani mafanikio yao
Aha.
Ehe.
na baraka yao na mali yao
Yes. Aha.
Yes.
yako mbinguni.
Amen.
Kila mwanadamu alipozaliwa
Yes.
Amen.
alishuka hapa duniani
Ndio.
Amen.
akiwa na mali ya kwake,
Eh.
Yes.
akiwa amebeba mafanikio ya
Kile chako ulicho nacho hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ndiposa unaona ya kwamba wakati mwingi, na hii ukiipata na ukielewa itakusaidia.
Yes. Ehe.
Amen.
Ndiposa unapata ya kwamba wakati mwingi wale watu wenye hatima kubwa, watu wenye kesho kubwa, andũ acio noguo macemanagia na mbara nditũ.
Yes. Ehe. Yes.
Oh yes.
Hao watu wanakutana na vita mzito.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Hatima yako
Yes.
Yes.
ndiyo yaragia ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩgũgũkora.
Ndiyo inaongea ile vita ambayo utayopata.
Kuna watu walizaliwa
Aha.
Yes.
lakini wakawa wamebeba sana.
Yes. Eh.
Hallelujah.
Yani wamezaliwa,
Yes.
Eh.
walipokuwa wanazaliwa
Eh.
Ndio.
walizaliwa kama wamebeba,
Sana.
na sio hii mikono inabeba, nena kũu thĩinĩ.
Ni kule ndani.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amina.
O ta ũrĩa ũrona mbara ĩkũneneheire,
Kama vile vita unavyoona vikiwa kubwa,
hivyo ndivyo umebeba, hivyo ndivyo umebeba sana.
hatima kubwa. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na kuna watu maisha yao wamebeba tu mambo ya kawaida.
Yes.
Aha.
Ninaposema kubeba sana, kwa nini vita inazidi kuwa nyingi kwako?
Yes. Oh yes.
Aha.
Kwa nini watu wa upinzani
Ndio.
Wanazidi kuongezeka.
wanazidi kuongezeka na kukuzuilia?
Hey. Hey.
Oh.
Sio masomo yako inapigwa,
La hasha.
Hapana.
sio sura yako wanachukia,
Hapana.
La hasha.
sio urembo wako wanapinga,
Hapana.
La hasha.
ni kile
Hey.
Yes, ulichokibeba.
uliokibeba.
Amen.
Oh yes.
Ah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kile mzee kumwambia sio urembo,
Sio urembo,
Sio urembo, sio
mwambie sio masomo.
sio masomo.
masomo.
Sema amen.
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 Sio ati kwa sababu wewe ni Mkikuyu ndiposa uko na watu upinzani.
Hapana.
Hapana. Kile kinafanya upigwe vita na watu upinzani wakuzuilie, maana wao niliwaambia kwamba wako na jicho lingine.
Yes. Ehe. Ehe.
Aha.
Yes.
Wao hawaangalii mwili,
Hapana.
Eh.
hawaangalii masomo, hawaangalii bidii ya mtu, wao wana zoom.
Hey. Hey. Ehe.
Kuja hapa John,
Oh Jesus.
ningeomba usaidiwe na hawa watu wale wako na vibeti wakupatie.
Yes. Oh yes.
Ninyendaga kurutana undu
Nataka nifunze jambo
uroneka ni ũtĩ ũhana,
ambalo laonekana jinsi lilivyo.
na ujue sitakuweka sana.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Apatiwe vibeti, unagera kibeti, nataka awekelewe mpaka kwa mabega.
Yes. Ongezea kibeti. Achoke kabisa.
Sema amina.
Amen.
Awekelewe vizuri. Kuja hapa sasa John.
Yes.
Huyu mtu katika maisha ya kawaida, wanaomtazama kwa macho ya mwili wataona kijana, kijana ambao hana mwelekeo,
Yes. Yes. Eh.
Ah.
Yes.
kijana ambao hakumaliza shule,
Ndio.
Yes.
kijana ambao kuna vile watasema.
Ehe. Hey.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Lakini kuna wale wanazoom,
Yes.
Oh.
wanazoom,
Ehe.
Ndio.
macho yao inapenya.
Ya ndani mpaka ndani.
Wanapozoom ndani,
Oh yes.
Yes.
wanaona kwamba huyo mtu amebeba makampuni,
Aha, aha.
Yes.
huyo mtu anamiliki mali nyingi,
Yes.
Yes.
huyo mtu amebeba ufalme,
Yes.
Yes.
huyo mtu amebeba utajiri,
Yes.
Aha.
huyo mtu amebeba huduma,
Yes.
Ndio.
huyo mtu amebeba kanisa,
Yes.
Yes.
ndani yake ni muimbaji.
Hey.
Hey.
Wanazoom,
Oh yes.
Aha. Oh my God.
wanaona amebeba. Halo?
Hello.
Sasa wao hawapigani na sura,
Hapana.
La hasha.
wanapigana na kile.
Kile kilicho ndani.
Kilicho ndani yake.
Wacha nirudi mahali pengine nikuambie.
Yes.
Yes.
Kila mtu aliyezaliwa,
Yes.
Aha.
awe ni Mkristiano ama sio Mkristiano,
Ehe.
Amen.
Na destiny yake.
alizaliwa na hatima ya kwake.
Aha.
Kuna mambo, na ukumbuke, kila mtu yale mambo alipatiwa,
Hey. Yes.
Yeah.
alipatiwa na Mungu, na Mungu akajua ataridhika nayo.
Nayo.
Hallelujah.
Hakuna alipatiwa msalaba wa madeni, hakuna alipatiwa msalaba wa mashida.
Hapana.
Aha.
Kila mtu kuna kitu alipewa na Mungu akajua kĩu nĩekũiganĩra nakĩo,
Yes. Oh yes. Hicho atatosheka
Nĩguo.
ni kizuri,
nacho. Ni chake.
Yeah.
nĩekũiganĩra.
Nakio.
Atatosheka nacho.
Sasa nitazama na useme amina. Lakini sio kumaanisha ukizaliwa ukiwa umebeba, sio kumaanisha haya mambo yote yatatimia.
Amen.
Kama yatatimia ni kwa bidii yako.
Yes. Oh yes.
Tuko ndani ya mashindano.
Oh yes.
Yes.
Tuko ndani ya nini?
Ya mashindano.
Ya mashindano.
Tuko ndani ya nini?
Ya mashindano.
Ya mashindano.
Sasa huyu mtu amebeba sana.
Yes.
My God.
Kuna watu wanamuona wanasema asalala,
Yes.
Yes.
Alishwa apite, maana amebeba hatima kubwa.
Eh. Sana. Eh.
Na ndiposa wanamuinda ili wamuue.
Ehe. Wamrudi.
Ili wafanye nini?
Wamuue.
Wamuue.
Ili wamuue.
Yes.
Igaifetithi. Nitazame.
Oh yes.
Daudi alizaliwa
Aha.
Ehe.
na ndani yake akawa na hatima.
Yes.
Nataka uone ya kwamba ndani ya mtu anaweza kuwa amebeba mambo magapi.
Mhm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa Mungu anatuma nabii
Yes.
akwende kwa kina Daudi, waende wakakule sapa pamoja, na amebeba mafuta.
Oh yes. Mhm. Yes.
Alipofika akasema, Mungu amenituma hapa, iko mtu mmoja anatafuta.
Mhm.
Oh yes.
Yes.
Maandiko inasema baba yake akaleta watoto saba.
Yes.
Watoto
Saba.
Saba.
akaleta watoto saba.
Yes.
Wote Mungu akasema sio huyo, sio huyo, mpaka wa mwisho.
Eh. Eh. Kabisa.
Samueli akauliza, ai, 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 ai. Na kwani nilikosea kwa boma?
Mm. Uh-huh.
Ni hapa kuna mwingine amebaki.
Amebaki.
Kuna Biblia ya Kiswahili ingine inasema hapana, lakini kuna kengine.
Ehe. Mm.
Sasa angalia, hakahesabiwi kwa mambo ya familia,
Kanachunga ng'ombe. Katika familia.
La hasha.
hata kwa get together hakaonekani, lakini ndani yake
Eh, hapatikani. Eh, kuna destiny kubwa.
Hey. Hallelujah.
amebeba kabila ya Daudi
Yes.
Oh yes.
ndani
Yake.
Yake.
yake. Kanapokuja siku moja, kanatumwa na baba yake, kanaambiwa ya kwamba nenda kwa ndugu zako ukawapelekee chakula, maana wao walikuwa wanajeshi.
Yes. Ehe. Wapelekee. Ehe. Mhm. Mm.
Huyu simba na dubu aliyokuwa anakuja sio kondoo alikuwa na haja nazo,
Yes. Hapana.
Hapana.
alikuwa ametumwa na shetani, lengo ikiwa moja tu, maana anatafutwa na maroho ya mauti.
Eh. Mhm, kumaliza. Eh.
Simba anatumwa pamoja na dubu wamuue Daudi.
Eh. Kabisa.
Watakapomuua Daudi, nitakuonyesha ni watu wangapi watakufa na ni mambo mangapi hayatatimia na hayatazaliwa.
Oh yes. Mhm. Yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Simba anaposhindwa pamoja na dubu, Daudi kanatumwa, kanapata ya kwamba ndugu zake wanapigana vita.
Yes. Yes.
Anamwambia, wewe unakuja kufanya nini?
Mm.
Akili yako baya sana wewe, na hii kiberebere yako, wewe unapaswa kuachwa nyumbani.
Mhm. Yes.
Sasa angalia, hapendwi.
Yes.
Lakini wale wameunga vimoda hawana ufalme ndani yao.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Hawana ufalme ndani yao.
Hawana kitu.
Amina.
Lakini anayeteswa,
Yes.
Aha.
anayeshushwa,
Yes.
Ndio.
anayepata upinzani
Ndio.
Yes.
ndani yake
Kuna ufalme.
Kuna ufalme.
amebeba ufalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Huyu ni Daudi.
Amen.
Anapofika anaona vile mambo yanaendelea.
Mhm. Yanaendelea.
Ndani ya Daudi kuna ufalme.
Yes. Amen.
Amen.
Ndani ya Daudi kuna mtu anaitwa Solomon, ako ndani yake.
Yes. Oh yes. Mhm.
Na bado ndani ya Daudi Yesu mwana wa Mungu yuko ndani.
Yes. Amen.
Amen.
Oh yes.
Maana Yesu alizaliwa
Kweli.
Katika ufalme,
katika ufalme wa Daudi.
ukoo wa Daudi.
Sasa wale wanataka kumuua Yesu, wanataka kuzuilia ufalme, wanataka kuzuilia Yesu asizaliwe, na wanataka kuzuilia huyu kijana yake asifanye nini?
Yes. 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 Hey. Asiwe mfalme.
Asiwe mfalme.
Mm.
Na kama kijana hatakuwa mfalme, ndani ya Suleiman kunayo kanisa la Mungu.
Mhm. Yes.
Kanisa kubwa.
Oh yes.
International.
Hekalu kubwa.
Hivyo kama Daudi atakufa, hata kanisa la Mungu
Yes.
Litakufa.
Halitapatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila wakati unapoona vita inakuwa nyingi,
Yes.
rĩrĩa ũrona mbara ĩkũneneheire,
Nĩguo.
Wakati vita imekuwa kubwa,
menya ũguo noguo kuĩte kĩndũ kĩnene.
jua hivyo ndivyo umebeba kitu kikubwa.
Rebeka anafunga mimba.
Hey.
Rebeka anafunga mimba.
Yes.
Ile mimba ikamsumbua, akawa amekonda, akawa akona mambo hajui.
Hey. Yes.
Maandiko inasema akakwenda kwa Bwana kuuliza Mungu, sasa kitu kigani kinaendelea ndani ya tumbo yangu?
Akaenda kuomba Mungu. Oh yes. Mhm. Mm. Oh yes.
Nitazame.
Mhm.
Rebeka amekwenda kwa Mungu maana ako na shida ya tumbo.
Ehe. Yes.
Mungu alipozoom akamwambia mataifa mawili yako ndani ya mwili wako.
Mm. Taifa mawili. Amen.
Mungu haoni Yakobo.
Yes.
Oh yes.
Jehova anasema ni mataifa, ni watu wakubwa wako na destiny,
Eh. Yako.
Aha.
wako ndani
Yako.
Hivyo Mungu haangalii vile mnaona.
Yes.
Hapana.
Hebu angalia wakati huo hakukuwa na scan.
Ehe.
Ili huyu mwanamke ajue amebeba nini.
Yes. Mhm.
Lakini Mungu anamwambia mataifa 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 Sema amina.
Mawili. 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 Oh yes. Amen.
Amen. Na ndani ya Yakobo hapo ndio kunatoka uzao wa Israeli.
Yes. Ehe. Waisraeli.
Ndani ya nani?
Ndani ya Yakobo.
Na ukumbuke Yakobo, nirudi nyuma nikuambie.
Eh.
Siku moja Esau anatafuta Daudi ili amuue.
Yes. Mm.
Hata amewahi rusha mshale akitaka kumuua.
Eh. Oh, yes.
Nani anawindwa?
Aha.
Nani anataka kuuawa? Haya magonjwa yasiyojulikana yanatafuta nani?
Oh, yes. Hey. Mhm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa unaona kwamba wakati mwingine
Yes.
watu wanaweza wakashiriki kwa kanisa moja, wafundishwe na kuhani moja, wabatizwe kwa ubatizo moja,
Mhm. Oh yes. Moja.
Oh yes.
wasifu Mungu pamoja, wafunge pamoja.
Kabisa. Oh yes.
Lakini wakati wa mafanikio hautoshani.
Ehe, ni tofauti. Tofauti.
Wakati wa mafanikio
Amen.
Hautoshani.
hautoshani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri basi uanze kujitayarisha, maana ninapokuona naona umebeba kitu kikubwa.
Yes. Amen.
Ndani yako kumebeba nyota.
Amen.
Maufalme yako ndani yako.
Amen.
Ndani yako kuna biashara.
Amen.
Ndani yako kuna mafanikio.
Yes.
Hata kama watu wa upinzani
Yes.
Ni wengi.
watakuwa wengi, usikate
Yes.
Tamaa.
tamaa.
Amen.
Usifanye nini?
Nisikate tamaa.
Mapenzi ya Mungu ni kila moja akatoboe kwa maisha yake.
Amen.
Kila moja akaone mwanga na kila moja akafike.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia mwenzako mwambie tuko ndani ya mashindano.
Tuko ndani ya mashindano.
Tuko ndani Ndiposa unaona ya kwamba kuna watu wamezaliwa na hatima kubwa,
Ya mashindano.
Yes.
lakini katika maisha yao hakuna nuru, hakuna mwanga.
Mhm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Katika hata wanaponenda kwa manabii anaambiwa ya kwamba na gari iko wapi, maana nabii anaona gari.
Mhm. Mhm.
Anasema ati gari ni ile ilinibeba, ilikuwa na shida, ilikuwa inazimazima.
Mm.
Sasa angalia, nabii anamuuliza gari iko wapi, naye anasema ni ile nĩgũcamũkĩte barabara.
Mm. Anaona alivyobebwa.
Yeye anaona tu mashida ya matatu iliyonifanya nini?
Iliyombeba.
Iliyombeba. Wakati mwingine naulizwa kwamba na hii kazi kubwa nimeona hivi, hii kazi kubwa ya nguo ni ya nani?
Mhm. Mhm.
Sasa badala aone yake anasema kama ni anti yangu alikuwa anauza ya motuba, lakini alifunga.
Mm.
Yes.
Maana unajua kuna signal tayari imeondolewa kwake.
Amen.
Yes.
Haoni ni yeye anapaswa kuwa na kazi.
Hey.
Haoni hii gari ni ya kwake.
Oh yes.
Nĩoranĩtwo
Amekosanishwa na baraka na nyota yake.
na kĩrathimo na njata yake. Oya guoko igũrũ uge Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Inua mkono sema kama vile Bwana
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Kĩrĩa gĩ gĩakwa ndahoya kwamũkĩra.
aishivyo.
Kĩrĩa gĩ gĩakwa ndahoya
Kile ni changu naomba kupokea.
Uge Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
kwamũkĩra. Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Bwana kama uishivyo.
Kĩrĩa gĩ gĩakwa
Kile ni changu
Kĩrĩa gĩ gĩakwa ndahoya
ndahoya kwamũkĩra.
naomba kukipokea.
kwamũkĩra.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na hii mwaka naomba uwe na watu wa upinzani wengi
Kweli.
Mhm.
Yes.
ili uweze kupenya,
Amen.
Oh yes.
ili uweze kutomboa,
Amen.
Yes.
ili uweze kufika.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Wanapokuzoom
Yes.
Oh yes.
wanaona ndani yako ukiwa mtu amebeba sana.
Mhm. Oh yes.
Na mwaka huu kuna watu wako hapa
Mm.
Yes.
wamebeba sana.
Amen.
Amen. Oh yes.
Roho wa Mungu alipokuwa akinituma aliniambia kuna watu watatuma kwa ibada ya leo
Yes.
Amen.
Amen.
na wamebeba sana.
Amina.
Yes.
Wamebeba sana.
Oh yes.
Amina.
Unaposema amina,
Amen.
Amen.
hiyo neema ni ya kwako.
Amina.
Amen.
Unaposema amina,
Oh.
Amen.
Yes.
hiyo neema ni ya kwako.
Amina.
Amen.
Oh yes.
Unaweza kumwambia umebeba sana.
Glory to Jesus. Umebeba sana.
Umebeba sana.
Mwambie umebeba Umebeba sana.
Sana. Amen.
Na hiyo Bwana akaifuatilia.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yule mwenzako mwambie usiniangalie mwili tu.
Usiniangalie mwili tu.
Mwili mtu anaweza akakudharau.
Mhm.
Kweli.
Yes.
Hata anaweza akashindwa niko kaumirira.
Ni wapi utatokea?
Lakini yeye angekuwa na macho ya kiroho, aone kile,
Oh yes. Kiliko ndani yako.
aone kile
Kilicho ndani yako.
Kilicho ndani yako.
na ninapokuona
Yes.
Yes.
wewe umebeba sana.
Amen.
Amina.
Yesu.
Wewe umebeba sana.
Amen.
Oh yeah.
Katika matumbo ya kiroho,
Hey.
Yes.
ndani ya tumbo yako ya kiroho, wewe
Amina.
Amina.
umebeba sana.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Ihoya rĩakwa no rĩmwe,
Ombi langu ni moja.
Hey.
nĩ kĩrĩa ũkuĩte
Kile ulichobeba
Amina.
Ngai agĩkinyanĩrie.
Bwana afikanishe.
Amen.
Kĩrĩa gĩothe ũkuĩte,
Kile ulichobeba
Amina.
Ngai agĩkinyanĩrie.
Mungu akitimize.
Yes.
Oya guoko igũrũ uge Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Bwana kama uishivyo hai.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Anĩrĩra uge Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Bwana kama uishivyo hai.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Kĩrĩa gĩ gĩakwa
Kĩrĩa gĩ gĩakwa.
Kila kilicho changu naomba
ndahoya ũgĩkinyanĩrie
Ndahoya ũgĩkinyanĩrie.
ukakitimize kwa jina la
kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Hau nĩ ndamba ndakwĩra
Hapo ndipo nimekueleza ti vita ya mtu
atĩ mbara ya mũndũ ĩringanaga na kĩrĩa akuĩte.
inalingana na kile alichobeba.
Uga amen.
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 Utakapoona we hauna watu upinzani,
Aha.
Yes.
watu wote wanakuambia mambo yote ni sawa,
Oh yes.
Oh yes.
uko na marafiki wengi
Kweli.
Yes.
kila wakati, hata kwa happy birthday
Aha.
Yeah.
wanakuishia miaka mingi, wewe jua unaenda tu hapa Keno.
Yes.
Hapa kino.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Njia moja ya kujua uko na hatima na umebeba sana, mtu anza kutegwa nyumbani kama Yefitha.
Yes. Kabisa.
Yes.
Toka mwana wa maraya, toka hapa, nya nya nya, tumezaliwa hapa tu, hakuna ukinyithetia magũrũ gũkũ, macio mahana thitobu.
Enda. Kwenda kabisa. Hautarithi. Tuone miguu inakaa stofu.
Hivyo ndivyo Yefitha alifukuzwa kwao, lakini kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba sana,
Beba hatima kubwa.
Sana.
Yes.
alikuwa amebeba sana,
Yes.
Amen.
alikuwa
Beba sana.
Beba sana.
Njia moja ya kujua uko na hatima
Aha.
Yes.
na umebeba sana ni
Oh yes.
Amen.
utakapoona upinzani umeanzia nyumbani.
Unaongezeka. Yes.
Hallelujah.
Upinzani
Umeanzia nyumbani.
Umeanza pale nyumbani.
umeanzia nyumbani. Lakini utakapoona ya kwamba hata wakati hauna kitu unapendwa na watu wote, wakati uko nayo uinagĩrwo nginya rwĩmbo na ti birthday, wewe menya ũrathiĩ o haha marigiti.
Natumiwa. Una Yes.
Lakini mtu akuona anapigwa mpaka na mzazi mwenyewe.
Hallelujah.
Oh yes.
Sijui kama unanipata hii. Yesu alianza kupata upinzani kwa watu wa nyumbani kwake.
Yes. Yes.
Na ndiposa kuna mahali kumeandikwa ya kwamba atĩ gũtirĩ mũnabii ũiguagwo kwao.
Hakuna nabii husikizwa kwao.
Kama ingekuwa ni mama ya Yesu angeulizwa, Yesu hangetumika hiyo miaka yote.
Yes.
Kweli.
Hapana.
Akataka akae kwa nyumba.
Yes.
Kama unataka kuponywa ukuje na 2000. Nĩ niĩ ndaciarire ũcio.
Mimi nilimzaa huyo.
Toka na gũkũ mũrũ wa Ngai.
Kuja hapa mwana wa Mungu.
Mwekere mikono apone. Alianza kupata upinzani kwa watu wa nyumbani kwake.
Yes.
Ndio.
Yes.
Siku moja Yesu akiwa kwa hekalu, wakati anafundisha watu, ndio huyu mama yake na kisirani.
Yes. Yes.
Kwanza anatuma Asha. Ni arwo ni ekũgwa.
Itu ataanguka.
Mũkimo rĩ?
Mukimo.
Mũkimo nĩ mũhĩu.
Imeiva.
Alitaka kumtoa kwa kanisa pamoja na ndugu zake.
Yes. Oh yes.
Wamtoe kwa kanisa. Yesu akasema no, atakuwa ni mama yangu,
Hapana.
Ndio.
Angekuwa hapa ndani.
atakuwa tayari in the house of the Lord.
Yupo hapa. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Utakapoona haupigwi vita,
Aha.
Yes.
hauna watu mpinzani,
Yeah.
Kweli.
sema amen.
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 Tarora ũcio ũngĩ no mwĩre gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ.
Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ.
Hakuna mahali unaenda.
Gũtirĩ kũndũ.
Hakuna mahali unaenda.
Ũrathiĩ.
Na utakapoona ya kwamba watu wengi wale uko na wao katika urafiki ambao wanataka uwe nayo ni urafiki ya kukutoa kwa Mungu.
Yes. Yes. Ehe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wewe wĩna arogi aingĩ
Wewe una wachawi wengi kuliko wa Kitui, kuliko wa Nigeria, kuliko wa Murang'a.
gũkĩra Kitui, gũkĩra Nigeria, gũkĩra Amũrang'a. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Gũkĩra Oya Biblia yaku ndigũkũiga mũno.
Wa Murang'a. Chukua Biblia yako, sitakuweka sana.
Nimesema vita ya mtu inalingana na alicho kibeba.
Beba. Oh yes.
Vita ya mtu inalingana na alicho kibeba.
Kibeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kuna kitu nimekitaja nikasema tunaweza tukafanya ibada pamoja, tuhubiriwe pamoja, tubatizwe pamoja, tufunge pamoja, lakini wakati wa mafanikio uwe haufanani.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana nimekuambia kando ya kuwa umebeba sana na ndani yako umebeba vitu nyingi, sio lazima zitimie zote, na kama zitatimia jua ni kwa bidii yako, maana tuko ndani ya mashindano, tuko ndani.
Yes. Oh yes. Oh yes. Ya mashindano.
Unapokata tamaa, jua kuna ufalme imekata tamaa.
Oh, Jesus.
Yes.
Jua kuna nyota umefanya ikate tamaa.
Ife.
Jua kuna uzao umeufanya ukate tamaa. Basi kitabu ni ya Luka 3 mstari wa 21. Luka 3 mstari wa 21. Sema amen.
Amen.
Githiria mundu ucio ngimwire niho turi.
Salimia mwenzio, mwambie hapo ndipo tuko.
Hoturi.
Nini kitafanya yale mambo yote tumeyabeba ya kuja kutokea?
Yes.
Angalia mwenzako mwambie ni maombi.
Ni maombi.
Ni maombi.
Mwambie tena ni maombi.
Ni maombi.
Ni maombi.
Naambianga watu wakati Daudi alitengwa,
Yes.
maana nakuambianga haikuwa ni mara ya kwanza Daudi kumwambia baba, leo ningekuliwa na simba.
Yes.
Lakini kwa nini baba yake hakuchukua hilo jambo likiwa serious?
Oh yes.
Na anajua ni mtoto wake wa mwisho.
Yes.
Wakati Daudi anakwenda nyumbani akiwa amechoka, anaambia baba,
Aha.
Yes.
leo nilibakisha kidogo nikuliwe na dubu.
Aha.
Oh yes.
Kwa nini tunaona familia halikuchukua hili jambo likiwa jambo la serious?
Mm. Mm.
Kwa nini bado walizingatia kumtuma akiwa peke yake?
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini hawangemtafutia bunduki na
Aha.
Yes.
mishale alinde uhai wake?
Oh Jesus.
Oh yes.
Hata napowaambia Jehova, Baba ukumbuke pale na kwenda kulisha, dubu ni wengi, simba ni wengi,
Yes. Hey. Oh yes. Ni wengi.
Aha.
nitazame.
Oh yes.
Maana kondoo ziko na maana kubwa kuliko mtu.
Mm-hmm. Hapana.
Ndondore we nĩ kuga mbũri nĩ cia bata gũkĩra muoyo wa mwana.
Asa.
Mbuzi ni muhimu kuliko uhai wa mtoto.
Ng'ondu nĩcio cia bata gũkĩra muoyo wa Daudi.
Asa.
Kondoo ni muhimu kuliko uzima wa Daudi.
Kwa nini waliendelea kumtuma peke yake?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana hata baba yake hakujua anatumika na shetani ili destiny
Oh yes.
Oh
ya huyu
Mm.
Jesus.
mtoto isitimie, ili hatima ya huyu mtoto isitimie.
Oh yes. Oh yes.
Niangalie,
Isifikanie.
Amen.
wakati walitenga Daudi akabaki peke yake,
Aha.
Yes.
hapo ndiye alipata muda wa kuongea na Mungu wake.
Mm. Oh yes.
Wakati mwingine ni Mungu anaruhusu
Hey.
Yes.
marafiki watuondokee, ni
Yeah.
Ndio.
Jehova anasababisha
Yes.
Aha.
nyumba ifungwe ili tulale tukiwa randa kwa macho ya kiroho.
Yeah. Mm. Oh yes.
Wakati mwingine ni Mungu anakunyima fare
Mm-hmm.
ili utembee miguu uthie ukihoyaga Ngai Ngai ũrĩa ũtũire muoyo.
Uende ukiomba Mungu kama vile Bwana uishi.
We Ngai nĩũĩ ngoro yakwa, nĩenda gwĩka wega Ngai, ĩ Ngai ndũndeithie, Ngai ndũnjiguĩre tha.
Unajua moyo wangu. Napenda kutenda mema Mungu. Bwana unisaidie. Bwana unirehemu.
Oh yes.
Lakini Mungu amejaribu mambo yote nĩgetha ngoro yaku ĩmũcokerere.
Yes.
Aha.
Ndiposa moyo wako umrejelee.
Na wewe bado ni kukua busy na TikTok ili ukope 20 bob
Yes. Kabisa. Mm-hmm.
Kweli.
upate bundles.
Bundles.
Wakati mwingine ni Mungu ananyima watu usingizi
Yes.
Ndio.
ili waombe usiku katikati.
Watu waombe. Oh yes.
Ni Mungu anafanya watu wakose usingizi.
Yes. Kabisa.
Amen.
Daudi alitumia nafasi vizuri.
Mm-hmm.
Wakati kondoo zinakula, yeye anaongea na Mungu wake.
Yes. Amen.
Sasa tuangalie maombi ya Daudi anafanya nini.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Maana hakuwa dumbu na risasi, ni mafuta na maombi.
Yeah. Yes. Amina.
Amina. Hey.
Maombi huepusha mtu kwa kila janga.
Amina.
Maombi huepusha mtu kwa ajali.
Yes.
Maombi huepusha mtu kwa magonjwa.
Amina.
Yaani ulikuwa unapaswa kuanguka kwa shimo fulani,
Yeah.
Eh.
lakini kwa sababu ya maombi yako
Na maombi. Oh yes.
Ndio.
anakuweka salama.
Amen.
Halo?
Hello.
Hello.
Nitazame.
Yes.
Maandiko inasema Rebeka dodole.
Mm. Akamuomba Mungu
Wewe dodole.
Amen.
Rebeka akawa na nini?
kama mjamzito.
Akawa na mimba.
Yes.
Na watu wa YouTube mtakomenti pale.
Amen.
Yes.
Maandiko inasema akaenda kwa mganga.
Hapana.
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 Alienda kutulia kirira kwa mganga.
Alienda
Hapana.
Maandiko inasema alienda kwa Mungu.
kuchunguza kwa mganga. Yes.
Hivyo ni
Amen.
Kweli.
kumaanisha ukiona Rebeka
Yes.
Aha.
ndani ya tumbo yake amebeba maufalme,
Yes.
Oh yes.
alikuwa muombaji.
Kabisa.
Amina.
Aha.
Hey.
Bado hujashika hiyo.
Hallelujah.
Ukiona Rebeka ndani yake
Aha.
Hallelujah.
akibeba ufalme, maana alikuwa mwanamke mcha Mungu, alikuwa mtu wa kufanya ibada.
Amen.
Amen.
Na ndiposa anaposikia tumbo imeharibika,
Oh yes.
Yes.
haambii mume wake
Hey.
Hapana.
amtengenezea miti ya dawa ya Masai.
Yes.
Hapana.
Endelea modo.
Eh.
Amen.
Hakuna mahali tukumeandikwa alienda hospitalini.
Yes.
Hapana.
Maandiko inasema ya kwamba akiwa nengo thiĩ gũtuĩria kĩ?
Itaenda kuchunguza kwa Mungu.
Kirira.
Kĩrĩa aratuĩria na kĩ?
Anachunguza kwa nini?
Mahoya.
Ombi.
Na maombi.
Yes.
Na njia ya maombi.
Akaenda kuongea na Mungu, akamsihi Mungu wake, akaongea na Mungu wake.
Yes. Yes. Amen.
Maana yake alikuwa mwanamke muombaji.
Yes. Muombaji.
Mwanamke
Muombaji.
Nitazame.
Yes.
Kama hangekwenda kwa Mungu kuuliza kile kinamsumbua, angejua tu ni watoto wa kawaida.
Yes. Mhm. Ehe.
Sema amen.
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 Angejua.
Ni watoto wa kawaida.
Na ndiposa nawaambiaga muombe sana.
Yes.
Ulipozaliwa mtu wa kwanza kukuona alikuwa daktari.
Mhm.
Na hujui kama alikuwa mganga.
Ehe.
Haujui kama alikuwa mchawi.
Oh yes.
Na hata hujui ni mambo magani alikunenea.
Oh yes.
Yes.
Mtu wa kwanza kukuona daktari.
Yes.
Hujui ni mambo magani aliyaongea. Mtu wa pili ni mama yako.
Yes. Mhm.
Inaweza ikawa ya kwamba alikuwa anatarajia katoto kakasichana, lakini akapata kijana.
Yes. Mm.
Akasema, ah, huo kando geti gashoni.
Kama ni chosha haka.
Na labda hata amefanyiwa upasuaji.
Ehe.
Hivyo badala asherekee, badala afurahie, alireject yule mtoto.
Afurahie. Mm. Yes.
Maana aciarwo mwana ũrĩa atekwendaga.
Zaliwa mtoto asiyetaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hawa watu wawili ili ndani yao
Yes.
Amen.
kupatikana nafasi ya kubeba maufalme.
Yes.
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 Huyo mtu wakati mwingi
Yes.
Aha.
alikuwa kwa maombi.
Amen.
Oh yes.
Alikuwa kwa nini?
Kwa maombi.
Kwa maombi.
Alikuwa kwa maombi.
Yes.
Hebu soma maandiko.
Kitabu ni cha Luka 3 mstari wa 21 inasema, baada ya watu wote kubatizwa,
Baada ya watu wote kubatizwa,
Amen.
Yesu naye akabatizwa.
Yesu naye akabatizwa.
Naye alipokuwa akiomba
Kinya hau, nitazame. Watu wote wamebatizwa.
Kweli.
Yes.
Kuna mahali umesikia walibatizwa wakiomba?
Hapana.
Hapana.
Maana wao waliona ni jambo la kawaida.
La kawaida tu.
Aha.
Kuwekwa ndani ya maji ni jambo la kawaida.
Yes.
Kubatizwa na nabii ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Lakini Yesu alipowekwa ndani ya maji akaanza
Yes. Oh yes.
kuomba,
Kuomba.
kuomba. Sasa angalia, wamebatizwa na kuhani moja katika mto moja wa Yordan katika siku moja, na nabii hajabadilisha kanzu ile ile
Oh yes. Amen. Yes. Mm. Ile.
ile
tu.
Hallelujah.
Wengine wamebatizwa
Aha.
Yes.
na mbingu imekimya.
Kweli.
Mm-hmm.
Wengine wamebatizwa na Roho wa Mungu hajashuka.
Yes. Mm-hmm.
Wacha tuone kwa Yesu kupitia maombi anayoomba.
Yesu naye akabatizwa.
Yesu naye akabatizwa.
Naye alipokuwa akiomba,
Yes.
Alipokuwa akiomba bado yuko ndani ya
Ya maombi.
Ya maombi.
maji. Yaani wakati amewekwa ndani ya maji,
Yes.
Aha.
Yesu akaanza kuomba.
Yes.
Amen.
Akasema hili jambo sio la kawaida,
Yes.
Yeah.
nimebatizwa na nabii.
Yes.
Kweli.
Yesu akaanza
Kuomba.
Kuomba.
Amen.
kuomba.
Amen.
Mbingu zilifunguka.
Sikia, nitazame.
Mm.
Amen.
Mbingu hazikufunguka maana aliyezaliwa ni Yesu.
Yes.
Hapana.
Mbingu zilifunguka kulingana na yale maombi
Yes.
Yes.
aliomba.
Amen.
Maandiko inasema alipotoka kwa maji, Yesu akaanza kuomba, na kupitia maombi yake, maandiko inasema mbingu, mbingu, mbingu zikafunguka.
Yes. Amen. Yes. Zikafunguka. Amen.
Hallelujah.
Kuna watu wameishi kwa kanisa.
Amen.
Yes.
Kuna watu wameishi kwa ibada.
Yes.
Amen.
Kuna watu wamejaribu kutoa baka sacrifice, lakini mbingu haijawahi funguka.
Kweli. Amen. Hazijafunguka.
Funguka.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello. Hebu tuangalie ni akina nani walibatizwa.
Mm-hmm.
Ni watu wamezoea Mungu.
Yes.
Oh yes.
Ni watu wamezoea roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata wengine ilikuwa ni mara yao ya kwanza
Yes.
Yes.
kubatizwa. Huko mabatizio nigetha makene.
Aha.
Walibatizwa ili wafurahi.
Wewe amen.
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 Nigetha makene.
Makene.
Wafurahi.
Lakini Yesu alipobatizwa, maandiko inasema alipotoka kwa maji akatingiza nywele.
Yeah. Yes.
Maandiko inasema akaingia ndani ya maombi.
Ya maombi.
Yesu akaanza kuomba na kupitia maombi ya kwake, maandiko inasema mbingu
Yes. Amen.
Zikafunguka.
Ikafunguka.
ikafunguka.
Yes.
Amen.
Kuna watu wangetamani sana wafungukiwe na mbingu,
Amen.
Yes.
lakini ndani yao hakuna maombi.
Aha.
Hakuna
Maombi.
Maombi.
Hakuna maombi.
Mbingu zikafunguka. 22 nasema Roho Mtakatifu.
Aha. Sikia. Kumbe maombi inaweza ikafanya mbingu zifunguke.
Roho Mtakatifu
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wale watu wote watakubali kuamuka na watakubali kufanya maombi.
Yes. Amen.
I declare, kama nabii wa Bwana, mbingu zikufungukie.
Yes. Amen. Amina.
Nasema mbingu.
Amen. Zifungukie.
Salimia watu wawili waambie mbingu zikufungukie.
Mbingu zikufungukie.
Zifungukie.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na rĩrĩa Roho wa Ngai akũndũmaga.
Amen.
Amen.
Wakati Roho wa Bwana alipokuwa akinituma.
Halo.
Amen.
Hello.
Ndani ya Nairobi na ndani ya Kenya.
Aha.
Yes.
Hii ndio kanisa ambayo Mungu ameichagua.
Amen.
Yes.
Anataka kujitukuza nayo mwaka huu.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Sema amina vizuri.
Oh yes. Amen.
Yes.
Kuna mtu ananitazama
Ndio.
Yes.
hata akiwa ndani ya runinga, hata akiwa pale, wengine wako ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Yes.
Yes.
Kama utaondoa mzaha katika maombi yako, mbingu zifunguke.
Amen. Amen. Amen.
Nasema mbingu
Oh yes.
Zifunguke. Oh yes.
zako, mbingu zikufungukie.
Mbingu zikufungukie.
Na mimi bila shaka kabla hatujafika mwezi wa tatu, mbingu zitakuwa zimekufungukia.
Yes. Amen. Oh yes.
Amen.
Kwanza wewe unasema amina, mbingu zitakuwa
Amen.
Amen.
tayari zimefunguka.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah Jesus.
Angalia watu wote, maji yanatiririka.
Aha.
Walipoona mtu wa mwisho,
Kweli.
Yes.
wakaona mbingu,
Zimefunguka.
lakini walimuona kwa maombi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni tangaza kwako.
Amen.
Kuna watu watakuona, waone ni kama ni mzaha,
Yes.
Amen.
waone ni kama wewe ni mjinga, lakini kila natangaza, kabla tufike mwezi wa tatu,
Yes. Yes.
Yes.
mbingu zitafunguka, mbingu zitakufungukia.
Amen. Yes.
Oh yes.
Mbingu zitafunguka.
Amen. Zitafunguka.
Amina.
Hallelujah.
Unajua maombi,
Yes.
maombi inafuruga hatima.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wanawake wakati wamebeba mimba, iko wakati unaweza amka usiku ama uamshwe na mtoto akicheza.
Yes. Yes.
Agothaga mwena ũyũ akagotha ũyũ.
Naguza pande hii na pande hii.
Uga amen.
Amen.
Na wengine wanapigaga na nguvu baka mama anasema baka anasikia nini?
Uchungu.
Uchungu. Wakati mwingine unapata ya kwamba mwanamke ni mjamzito lakini anatembea hivi. Ukimuuliza anasema ya kwamba mguu mmoja imekwama.
Yes.
Ukiwauliza wanasema ya kwamba ati ni mtoto ameweka mguu wapi?
Hapo ndani.
Unapoomba, hatima na destiny, ukuwa zimewekwa ndani ya mtu.
Yes. Amen. Amina.
Lakini unapofanya maombi, hatima huanza kuleta vunjo, huanza kutafuta mlango wa kutokea.
Yes. Yes. Amina.
Maombi yanavuruga hatima.
Amina.
Maombi.
Oh yes.
Hallelujah.
Jesus.
Hello.
Hello.
Unapozingatia kuomba, hatima inaweza kutafuta nafasi.
Amen. Yes.
Maono inaweza kutafuta nafasi ya kutimia na ya kutokea.
Hey. Amina. Amina. Oh yes.
Amen.
Hello.
Hello.
Lakini mtu mwenye mali nyingi, mtu ambaye amebeba sana, lakini amelala haombi.
Ehe.
Hello.
Hello.
Mali yake na hatima
Zimelala.
zote Zote ziko hivyo.
Zimekwama.
Na nĩngũtĩĩa Ngai.
Lakini naheshimu Mungu.
Ikiwa ni ibada ya kwanza ya mwaka wa 2025.
Yes. Amen.
Wale wanasema amina.
Amen.
Na tuko na wao pamoja katika merikabu ya imani.
Yes. Amen.
Na wataamuka katika usingizi wa kiroho.
Yes. Amen.
Mbingu
Ziwafungukie. Amina.
zitafunguka.
Amina.
Ambia mwenzako mbingu zikufungukie.
Mbingu
Zikufungukie.
Aha. Mstari ni wa 22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Kumbe maombi yanashukisha roho wa Mungu.
Yanashusha Roho wa Mungu. Amina.
Halo.
Halo.
Kumbe maombi yanashukisha Hata wale wanasemaga hawana roho.
Yes. Roho wa Mungu. Yes.
Hata wale wanasemaga hawana Kumbe maombi husababisha roho wa Mungu afanye nini?
roho.
Akashuke.
Roho wa Mungu na akashuke.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu Mungu anatafuta.
Yes.
Na kwa sababu wataamuka na watakuwa watu wa maombi, Roho wa Bwana atashuka.
Amen. Yes. Amen.
Ataanza kufanya
Amina.
Oh yes.
ishara na miujiza kwako.
Amen.
Rehema zako mwambie Roho ashuke kwako.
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 Amen.
Hey.
Halo.
Aha.
Maana yake hii mahubiri itaonwa na watu wengi.
Yes.
Lakini kuna mtu mmoja atayaona.
Amen.
Mbingu zifunguke.
Oh yes.
Roho wa Bwana ashuke.
Yes.
Ibada ya leo mumejaa.
Yes.
Yaani mumefurika hapa.
Yes.
Hallelujah. Kama vile Yohana alibatiza watu wengi.
Amen.
Lakini mtu wa mwisho akafanya wingu
Yes. Likafunguka.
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 Amen.
Na kupitia maombi yake akafanya roho.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Amen. Akashuka.
Hallelujah.
Watu wakaanza kusema Ngai, ni nini hiyo imeshuka?
Aha. Aha.
Hivyo ndivyo watu watashangaa.
Amina.
Hey, gari itakaposhuka, ploti ya kwako itakaposhuka, afya ya mwili wako itakaposhuka, neema isiyo ya kawaida itakaposhuka,
Hey. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Oh yes.
Wakabaki wameshangaa.
Oh yes.
Watu walipoona mfano wa jiwa, kasema asalala, jambo gani hili?
Amen. Yeah.
Na hatujawahi liona.
Oh yes.
Uwe mtu wa kwanza kwenye kufanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Uwe mtu wa kwanza kwenye kununua gari.
Amen.
Uwe mtu wa kwanza kufika pale Mungu amesema.
Yes. Amen.
Yesu anabatizwa akiwa
Wa mwisho. Amen.
Lakini maombi yake
Yanafungua mbingu.
Ikafungua mbingu na Roho wa Mungu akashuka.
Sema amina.
Amen.
Kama Mungu alinituma kwako,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
kama Mungu alinituma kwako,
Amen.
Yes.
the year 2025,
Amen.
Prophesy.
ninaomba mbingu zifunguke.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, yeyote anasema amina na atakubali kuwa muombaji, mbingu zifunguke, mbingu za mafanikio, mbingu za biashara
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
zikafunguke kwako
Amen.
Amen.
kwa jina.
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Kama basi utakubali kuomba
Oh yes.
Yes.
katika familia yenu, wewe ni mtu wa kwanza
Amen.
Amina.
Amina. Fungukiwa na mbingu.
kufungukiwa na mbingu.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Kama utakubali kufanya maombi.
Hallelujah. Oh yes.
Amen.
Wakaona jiwa, wakaona nini?
Njiwa.
Na maandiko inasema kwamba iliposhuka ikasimama kwa mabega, kwa mabega yake.
Amen. Ya Yesu.
Maelfu ya watu wakabaki wameshangaa.
Oh yes.
Ndahoya ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Naomba kama vile Mungu aishivyo.
Amen. Amen.
Ngai arogegia thũ ciaku.
Mungu ashangaze adui zako.
Amen.
Ngai arogegia arĩa magũthũire.
Mungu ashangaze waliokuchukia.
Amen.
Watakapokuona watapatwa na mshangao, watauliza alipitia wapi?
Amen. Yes.
Hapa alifika namna gani?
Ah, Jesus.
Kweli. Oh yes.
Wakagoza mwenzako mwambie kubali kuomba.
Kubali kuomba.
Kubali kuomba.
Mwambie kubali kuomba.
Kubali kuomba.
Kubali kuomba.
Katika mwanamke ambao atakubali
Yes.
Yes.
kufanya maombi kwa familia yake,
Yes.
Amen.
mbingu zitafunguka.
Yes.
Mafanikio ya mume wake, mafanikio ya watoto wake.
Yes. Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Hey.
Amen.
Mwanaume ambao atakubali kufanya maombi,
Yes.
Aha.
sio roho wa Mungu tu atashuka.
Aha.
Hapana.
Kĩu ũrenda
Ewa.
Hicho unataka
nĩgĩkũharũrũka.
Amen.
kitashuka.
Kĩu ũrenda,
Hicho
Yeah.
kĩu ũrenda.
unataka. Hicho unataka.
Amen.
Nitazame.
Hallelujah.
Amen.
Nini kilifanya wingu lifunguke?
Ni maombi.
Maombi.
Oh yes.
Nenda kanitha ũnjokerie. Nini kilifanya wingu lifunguke?
Taka kanisa.
Ni maombi.
Nini kilifanya mbingu zifunguke?
Ni maombi.
Maombi.
Nini kilifanya roho wa Mungu ashuke?
Maombi.
Maombi.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo hata kama umerogwa
Aha.
The name of Jesus.
Amen.
mwaka huu,
Amen.
Amen.
jitayarishe,
Oh yes.
Amen.
mbingu zitafunguka.
Hey.
Amen.
Amen.
Kwanza wewe unasema amina.
Amina.
Amen.
Nasikia roho wa Bwana akiniambia hata sio mwaka huu,
Yes.
Hapana.
ni hii wiki ya kuanzia kesho.
Amen.
Amina.
Amen.
Oh yes.
Glory.
Hii wiki
Ya
Yes.
Amen.
kuanzia kesho.
ya kuanzia kesho,
Amina.
Amen.
mbingu zifunguke
Zifunguke.
Amina.
na roho wa Bwana ashuke kwako.
Yes.
Amina.
Amen.
Roho wa Bwana
Ashuke kwangu.
Ashuke kwangu.
aha,
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Aha.
aha,
kwa umbo kama la hua,
aha.
Oh yes.
nayo sauti kutoka mbinguni
Aha.
Sikia, ambia mwenzako sauti.
ikasema.
Sauti
Sauti
Kutoka wapi?
mbinguni.
mbinguni.
Unajua katika masikio yetu tumezoea kusikia sauti za wakumbavu, za majini, za mazinga umbwe, za watu wasiotutakia.
Yes. Yes. Hey. Oya. Mema.
Mazuri.
Hizo ndio sauti tumezoea kusikia.
Yes.
Wakisema na hiyo kazi alienda kujifungulisha hapo.
Aha.
Kuna mahali anaenda.
Eh.
Oh yes.
Lakini namtukuza Mungu.
Amen.
Amen.
Maana ndani ya huu mwaka kunayo sauti ya Bwana.
Yes.
Ndio.
Na ninaomba Jehova, kama vile Bwana aishivyo milele,
Amen. Yes. Yes.
Ndio.
sauti ya Bwana
Oh yes. Amen.
Aha.
ikashuke kwa maisha yako.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Kitabu ya Yohana 21:17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako usikae maisha ya kawaida tena.
Usikae maisha kawaida tena.
Usikae maisha ya kawaida tena.
Kama unataka kukutomboa na maisha yako yasiwe ya kawaida, kubali kukua mtu muombaji, mtu wa maombi.
Yes. Wa maombi. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Kitabu ni cha Yohana 21 kuanzia mstari wa 17. Kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro, Simioni mwana wa Yohana, unanipenda? Petro akahuzunika sana kwa kuwa Yesu alimuuliza mara ya tatu, unanipenda?
Aha.
Akamjibu, Bwana, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda.
Aha.
Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu.
Aha.
18. Amini amini nakwambia, Ulipokuwa kijana ulivaa na kwenda unakotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako.
Fikisha hapo. Nitazame. Na ikiwezekana ufunge Biblia yako. Tondu ndikwenda urwo ni point ino.
Sitaki upoteze ujumbe.
Turudi nyuma kidogo.
Yes.
Mapenzi ya Mungu ni kila mmoja akafanikiwe kwa maisha.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa umebeba sana.
Yes.
Lakini upate maono yako hayajatimia. Unaweza ukawa mtu mwenye destiny kubwa.
Yes.
Unaweza ukawa mtu mwenye maono kubwa. Lakini upate umekufa kabla maono hayajatimia. Hebu nitazame.
Yes.
Yesu anamwambia Petro, kama unanipenda chunga Kondoo zangu.
kondoo zangu. Yes.
Iko maneno Yesu anamwambia yenye busara sana.
Yes.
Yesu anamwambia wakati ulikuwa mdogo, ulivaa mavazi ya kupendeza.
Yes. Yes.
Na ukaenda kote kule ungetaka.
Yes.
Lakini utakapokuwa umezeeka, utakapozeeka Petro, kamata hiyo.
Yes. Yes.
Hivyo Yesu anamwambia Simoni Petro, utazeeka.
Yes.
Kweli.
Unapaswa kukufa ukiwa umezeeka.
Sana.
Wewe Petro haupaswi kupatwa na premature death.
Yes.
Unapaswa kuzeeka.
Yes.
Ili ukufe.
Amen.
Uzeeke,
Ufe.
Hivyo destiny ya Petro
Yes.
ni ahubiri, azeeke na akufe.
Yes.
Hiyo ndio imechorwa.
Ehe.
Hiyo ndio imewekwa kwa kitabu cha Mungu.
Yes.
Lakini tutaona mahali pengine shetani anataka kumuua Petro akiwa na miaka 30.
Oh, yes. Ehe.
Shetani amepanga na watu wa kwake.
Yeah.
Wanataka wamuue Petro.
Yes.
Yani kabla
Aha, ya wakati wake.
hajafikisha wakati wake.
Yes.
Yes.
Maana yake Petro amebeba sana lakini maadui wa kuzuilia hatima.
Kabisa. Yes. Ndio wengi.
Ni wengi sana.
Halo?
Halo.
Yesu anamwambia Petro, Petro, ugakua we mukuru,
Utakufa ukiwa mzee, ukiwa tajiri,
we mutongu, no gaceire.
Amen.
ukiwa sawa.
Na Petro anasema amina. Hivyo Petro bila shaka anajua nitakufa nikiwa
Yes.
mzee sana.
Lakini basi kama atalala kwenye usingizi wa kiroho, atawindwa, atakufa kabla
Yes. Ya wakati wake.
Hivyo ndivyo wakati mwingine tuko na kesho kubwa.
Yes.
Wakati mwingine tumebeba sana.
Oh yes.
Lakini adui anatuinda kabla ya wakati wetu.
Ya wakati. Amen.
Mtu ndani yake ako na huduma kubwa sana.
Yes.
Lakini basi kama hatakubali kuamuka, anapatwa tu na tumagonjwa tule tunaua buzi.
Yes.
Au ya mtu anakufa.
Oh Jesus.
Je, hayo ni mapenzi ya Mungu?
La hasha.
Hebu endelea.
Inasema pale 18, amini amini nakwambia, ulipokuwa kijana ulivaa na kwenda unakotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine.
Jambo lingine Yesu anajaribu kumfundisha ni kutumia wakati vizuri.
Vizuri.
Anamwambia wewe jinyime raha.
Hey.
Jinyime raha.
Yes.
Wakati ulikuwa mdogo hakuna mtu angekuzuilia.
Hapana.
Lakini iko siku utazeeka.
Utanyosha mikono.
Utanyosha mikono yako.
Yes.
Mtu mwingine atakufunga na atakupeleka kule hata hautaki.
Hautaki.
Kweli.
Kule hautaki.
Ah.
Sema amina.
Amen.
Wakati huu utasema unasikia joto. Lakini utaambiwa wewe vaa sweta 10. Maana watoto wako wanakuepusha na nini? Na pneumonia.
Na pneumonia.
Halo?
Halo.
Utajaribu kusema unataka kukula hiki, unaambiwa hapana, daktari alisema usikule hii. Kula hii madizi kama haijakarangwa. Sema amina.
Amen.
Hivyo wakati unapata nafasi ya kuomba, hoya ta mundu utakahoya rĩngĩ.
Yes. Omba ni kama utaomba tena.
Ukipata nafasi ya maombi, omba.
Hey. Kama vile utaomba tena.
Kama mbingu inashuka kesho. Maana iko siku utazeeka.
Yes.
Angalia mwenzako, mũrore wega. Wena no rĩu wĩ manyanga.
Ni sahi uko manyanga.
Ndũmwĩre no rĩu.
Ni sahi tu unapendeza.
No rĩu wĩkĩ?
Sahi uko handsome.
No thaa ici ũranina ithaa gĩcicio-inĩ.
Unamaliza lisaa lizima kwenye kioo.
Ũgĩthondeka.
Ukitengeneza.
Uga amen.
Amen.
Ũgĩka atĩa?
Ukitengeneza.
Tengeneza.
Kwĩ hĩndĩ ĩroka.
Kuna siku inakuja.
Kwĩ hĩndĩ kĩ?
Kuna muda utakuja.
Kwĩ hĩndĩ ĩroka.
Yes.
Ũkamenyaga nguo nĩ ĩgũire nĩ heho.
Utajua nguo zimeanguka wakati wa baridi.
Yohokire yagwa.
Ilifunguka ikaanguka.
Ũiguage heho mwena ũmwe.
Unasikia baridi inaingia pande moja.
Ũkoria ĩ nĩkĩ?
Uza nini?
Ũkoraga ritho nĩ ĩkire atĩa?
Leso ishaanguka.
Kora ritho nĩ ĩgũire. No rĩu ũrahũthĩra mweke mwega.
Saa hii wakati unatumia muda vizuri.
Uga amen.
Sema amen.
Amen.
Mweke ũtarĩ na mahoya.
Basi ambao una maombi.
Ũgĩtigĩrĩra nĩ wathondeka mwĩrĩ ũyũ wa gũbutha.
Unahakikisha unatengeneza mwili wa kuoza.
Halo.
Halo.
No rĩu ũregũthamba ũrehũra mbica ũguo.
Ni saa hii unajipiga selfie.
Igego rĩtherete gũthera.
Jino likiwa safi.
Uga amen.
Sema amen.
Kwĩ hĩndĩ ĩroka ũikare o
Kuna siku ambapo meno hayatakuwepo.
ũtarĩ ona rĩmwe.
Hauna hata moja.
Yesu anamwambia tumia nafasi vizuri.
Oh, yes.
Hata kama basi uko na freedom, wacha kujipata kwa raha na mambo mengine yasiyo na faida.
Yes. Yes.
Hivyo kama ni kufanya ibada, ifanye kama dunia Inaisha kesho.
Oh, yes. Yes. inaisha.
Maana siku ya kesho utazeeka.
Yes.
Uga amen.
Sema amen.
Na ni mtu atakupeleka kule
hautaki.
Tathii na mbere.
Amini amini nakwambia, ulipokuwa kijana ulivaa na kwenda unakotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakuvika na kukupeleka usipotaka kwenda. Mstari wa 19.
Kwanza fikisha hapo. Kuna watu wamezoea chairman haya maisha ya kusema
Yes.
Yale Mungu amepanga yatatimia.
Kweli.
Ngai ekaga kwenda gwake.
Mungu Alisema
Angĩkorwo nĩ ngatoka no ngeka atĩa?
No ngatoka.
nitatajirika, nitatajirika tu.
Hiyo ni yako. Kuna mtu anasemaga hata akienda kazi anasema ya kwamba wale customer Mungu amesema ni wangu, ni wangu.
Ndio wangu.
Mũndũ ũcio nĩ mũkĩgu.
Huyo mtu ni mpumbavu.
Na atũire atoĩ atĩ ndoĩ.
Anaishi kuwa ajui na ajui.
Katika maisha ni mashindano.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mungu anaweza kuwa amepanga mambo makubwa.
Yes.
Lakini kwa sababu ya udhaifu wako, yakose kutimia na yakose kutokea.
Yes. Yes. Kabisa.
Yakose kutimia,
Kose kutokea.
Na yakose kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Thomera Gĩkũyũ hau. Ndũgakome toro.
Arahũka narua. Wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira.
Wacũnga nĩ ũgũkorererwo.
Nĩ mũthĩ wa cira.
Aha, nĩ tũthiĩ.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana mũrango wa 21 mũhari wa 17. Agĩcoka akĩũria Petero hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete?
Aha. Aha. Aha.
Nake Petero akĩigua ũũru ngoro
Akĩigua kĩ?
Vibaya
Ũru ngoro.
Aha.
katika moyo.
nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ amũririe hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ, nĩ ũnyendete?
Aha. Nĩ ũnyendete.
Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete.
Aha. We nĩ ũĩ nĩ ngwendete.
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa.
Aha. Aha.
18. Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ nĩ wehumbaga nguo ũgathiĩ kũrĩa ũkwenda, no rĩrĩa ũgakũra,
Aha. Aha. No rĩrĩa na Yesu haongei na watu wote, anaongea na Simon Petro.
Utakuwa.
Aha.
no rĩrĩa ũgakũra nĩ ũgatambũrũkia moko.
Aha. Hivyo maana yake atazeeka.
Yes.
Mapenzi ya Mungu ni azeeke.
Aha.
Ona kitabu ya Mitume 12 kuanzia 1. Sasa sikia vile shetani anafanya. Na vile unalala ukisema mapenzi ya Mungu yatimie. Na vile unasema kwamba kama ni mapenzi ya Mungu hiyo kazi nitaajiriwa. Kama ni mapenzi ya Mungu huyo atanioa. Kama ni mapenzi ya Mungu bado nitatokea. Kama ni mapenzi ya Mungu nitafika. Mapenzi ya Mungu ni kila mmoja awe na maisha mazuri. Lakini ukilala utapata unaishi maisha yasiyo yako. Aha.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza inasema, wakati huo huo mfalme Herode Agripa aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa.
Aha. Watu wa kanisa.
Mstari ni wa pili.
Aha.
Akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga.
Aha. Aha. Sikia, mtu wa kwanza kuuawa alikuwa Stefano.
Aha.
Alipigwa na mawe mpaka akakufa.
Aha.
Wakati Herode aliona lile jambo, akawa anafurahia.
Yes.
Aha.
Akakamata watu wengine wawili, Yakobo na Petro.
Yakobo na ndugu yake Yohana.
Yakobo na Petro wakakamatwa. Bahati mbaya maandiko inasema Yakobo akauawa.
Yes.
Yakobo akakatwa kichwa, akauawa.
Aha.
Wa pili na watatu ni nani? Ni Simon Petro.
Petro.
Aha.
Mstari ni wa 3. Alipoona jambo hilo limewapendeza Wayahudi, akaendelea.
Aha. Akafanya nini?
Akaendelea.
Akaendelea.
Nitazame. Dodole. Na Mungu alimwambia Simon Petro aje,
Utazeeka.
Utakapozeeka sana.
utakapozeeka. Hivyo kwa kitabu ya Mungu kimeandikwa Petro atazeeka, lakini kabla hajahubiri sana kuna adui wa hatima,
Aha. Kweli.
Aha.
adui wa destiny.
Yes.
Yes.
Aha.
Alipoona jambo hilo limewapendeza Wayahudi, akaendelea, akamkamata pia Petro.
Aha.
Hii ilitokea wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mstari ni wa 4. Baada ya kumkamata alimtia gerezani chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari.
Alimtia gerezani Atafikisha hapo. Alimkamata ili amfundishe kwaya?
Hapana.
La hasha.
Alimkamata amfanye security wa kwake?
Hapana.
Alimkamata afanye nini?
Amue.
Amue.
Na maandiko inasema ya kwamba akawa ameitana kwa runinga zote.
Yes.
Andũ magacemania kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji ya hĩndĩ ĩyo, akiwa na lengo
Aha. Ya kumuua.
Ya kumuua.
ya kumuua Petro. Petro ambao tunaona Mungu akimwambia Petro utazeeka,
Aha.
Yes.
Petro utakufa ukiwa
Aha.
Ukiwa mzee.
mzee. Halo?
Halo.
Uko na hatima kubwa, lakini maadui hawalali.
Yes.
Aha.
Wewe umebeba sana, lakini adui halali.
Kweli.
Adui halali.
Halali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiuliza vile anaweza akakuua, amalize destiny yako,
Hatima yako.
Oh, Jesus.
amalize hatima
Yangu.
Yako.
Nitazame.
Amen.
Herode alifanyiwa nini na watu wa kanisa? Walimkosea na nini watu wa kanisa?
Hakuna.
Na sasa ameua watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Maana ni yeye alilipa watu wakamue Stefano.
Stefano.
Sasa wameua Yakobo.
Yakobo.
Amen.
Wameua
Yakobo.
Yakobo.
mtu mwenye kesho kubwa.
Amen.
Mtu mwenye maono makubwa, mtu mwenye destiny kubwa, mtu mwenye anapaswa kuwa na supermarket, anapaswa kuwa mwalimu, anapaswa kuenda ng'ambo, anapaswa kuwa na nyota
Oh yes.
Amen.
Kubwa.
anapaswa kuwa na ministry. Igego rĩthekagia itimũ. Sasa nitazame, usipoomba, usipoamka kwa kitanda cha usingizi wa kiroho, utapata umebeba sana, lakini hakuna yametimia.
Kweli.
Sijui kama unajua hii. Wakati mtu amezaliwa na azeeke na akufe, watu husema nini?
Aha.
Ni ararĩkirie wĩra wake,
Utumishi wake. Pumzika.
hajakwenda kwa kaburi na kazi ya Mungu. Hivyo amefanya kazi yake yote, sasa amepumzika.
Aha.
Amepumzika.
Halo?
Hello.
Lakini sasa hivi tuko takibati giki nipe hii gĩkorwo gĩtirĩ na ndeto. Wale watu tuko sasa walitoka mbinguni kama wamebeba,
Yes. Wamebeba.
Wamebeba.
kama wamebeba. Mfano wake ni hii, ni kama huyu mtu mimi abiwi apelekee Rusi hii mzigo, abebe sana, abebe sana,
Aha. Yes.
Yes.
Aha.
aguke naye wakiamuka.
Aha.
Lakini akifika kwa Rusi, badala apatie Rusi, anarudi nayo. Hivi ndivyo watu wengi wanakufa na destiny zao, wanakufa na maono yao.
Yao.
Oh Jesus.
Kiuma kiao. Uga amen.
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 Ithuĩ andũ a Ngai tũtikuaga. Ithuĩ andũ a Ngai tũtikuaga, nĩ gũkoma.
Yes. Tukomaga.
Nĩũĩ gũkua nĩ kuga atĩa? Gũkua nĩ gũkua. Akua indo icio athiĩ. Amebeba, ameenda nazo kwa kaburi.
Aha.
Aha.
Nĩ arakuire, nĩ arakuire.
Alibeba
Ameenda na mali
yote.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mwenzako mwambie amka.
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 Mwambie amka.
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 Nitazame tena.
Amen.
Mambo ya kufanikiwa kwa mwanadamu.
Yes.
Gutoria kwa mundu na kushindwa kwa mtu.
Kushinda kwa mtu.
Kweli.
Gutiri handu Ngai araingĩrĩra kũhotwo gwaku.
Hakuna mahali Mungu anaingilia katika kushindwa kwako.
Uga amen.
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 Niliwaambia kila mtu akizaliwa katika mifuko yake amebeba.
Yes. Amen.
Unaona hiyo gari unatamani kuendesha?
Yes.
Uko nayo.
Mm-hmm.
Uko nayo.
Oh yes.
Unaona hiyo nyumba uishi kukaa, uko nayo.
Yes.
Gũtirĩ kĩndũ kĩrauma matu-inĩ.
Hapana.
Hakuna kitu chatoka mbinguni.
Nĩkĩo tugaga atĩ mwana okaga na rwĩga.
Ndiposa twasema mtoto huja na sehemu yake.
Rwake.
Mwana okaga na kĩ?
Na rwĩga rwake.
Mtoto huja na sehemu yake.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Yes.
Inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Tuulizane hivi.
Yes.
Watu wangapi wamekufa na hatima yao?
Wengi sana.
Wengi mno.
Wengi sana.
Na watu wote wamezoea kusema ya kwamba nĩ Ngai waheanire.
Ati ni Mungu alipeana, ni Mungu amechukua.
Nĩ mũranjarĩria? Nĩ Ngai waheanire
Na nowe wacokera.
Na sio Mungu. Sio Mungu. Kama watu wa kanisa hawangesimama kwa nafasi yao, Simon Petro angeuawa, hata wengine wangeuawa.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Na Mungu abaki kuwa Mungu.
Yes.
Na shetani abaki
Kuwa shetani.
Kwa shetani.
kuwa shetani.
Oh, Jesus.
Kuna kurogwa. Amuka kwa maombi.
Amen.
Hakuna kufungwa.
Yes.
Hello.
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 Nitazame.
Amen.
Na hapo ndio tuliulizana.
Yes.
Maombi ndio yalishusha Herode.
Oh yes.
Maombi ndio yaliua Herode.
Kabisa.
Kama maombi yanaua Herode, ni ukimwi haiwezi maliza.
Amen. Itapona.
Ni haya magonjwa ya presha hayawezi maliza.
Yanaisha.
Ni jambo gani hilo linaweza likashinda nguvu ya maombi?
Hamna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingine sisi ulala ukuja kustukia mambo yameharibika.
Yameharibika.
Hapo ndio mtu anasema ya kwamba
Ehe.
na hata ukienda mahali popote watu wanaomba, milima ya maombi,
Yes.
90% wale wamepelekwa kule ni mashida.
Yes.
Maguthitwo nĩ ithaa.
Wamepigwa na lisaa.
Maguthitwo nĩ kĩ?
Nĩ ithaa.
Pigwa na lisaa.
Kwa nini tuombe wakati tumefika mwisho? Kwa nini tungojee mambo yaharibike?
Yaharibike.
Lazima ungojee upigwe madodi mpaka utolewe meno ili uanze kuwa na maombi ya kuombea mume wako abadilike?
Hapana.
Hapana.
Lazima ukubali ya kwamba uchotwe mpaka TV ichotwe mpaka ulale kwa wenyewe ili uanze kuamka maombi ya usiku. Lazima ungojee shetani akukanyange akuweke kwa kona.
Hapana.
Kile mwenzako kumwambia amka wewe.
Amka wewe.
Mwili okira.
Amka.
Mwili okira.
Amka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na tutakapo
Amka.
kubali kuamka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kuna kitu nasikia nikitabiri.
Yes.
The name of Jesus.
Oh, yes.
Amen.
Hallelujah.
Shetani pamoja na Herode walipanga kumuua Petro
Yes.
Yes.
kama hajafikisha malengo ya kwake.
Yes.
Lakini kama Bwana alimuokoa Petro, hata wewe Bwana kuokoe, hata wakipanga, hata wakipanga,
Amen. Yes.
Amen.
Oh, yes.
Jehova akuokoe.
Amen.
Maombi ya kuokoe.
Amen.
Maombi
Amen.
Ya kuokoe.
yaokoe familia.
Amen.
Kanisa likaomba bila mzaha.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Bila
Mzaha.
Andiko inasema ya kwamba Petro anaenda anapiga mlango.
Amen. Yes.
Anapiga.
Amen.
Anasikia hawafungui.
Yeah.
Anaanza kupiga mateke.
Yes.
Kupiga mateke.
Yes.
Wakasema, hey, atavunja. Fungueni mlango.
Yes. Amina.
Oh yes.
Amen.
Kama Herode aliaibika alipokuwa amepanga kumuua Petro.
Yes. Yes.
The year 2025, hata kama watashikana mikono, hata kama wataenda kwa mizimu,
Kwa jina la Yesu. Yes.
Yes.
hata kama watatumia uchawi, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Yes. Amen. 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 Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Uzuri wa maombi, hakuna jambo hufanyika kama Mungu hajanena.
Aha. Kweli.
Amen.
Amen.
Hakuna jambo hufanyika
Kama Mungu bado hajanena.
Kama Mungu hajanena.
kama Mungu hajanena.
Kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tondũ roho wa Ngai nĩaragia thĩinĩ wa mahoya.
Kwa kuwa roho wa Mungu ananena ndani ya maombi.
Hivi utapata kwamba wakati mwingi hautapoteza.
Yes.
Amen.
Halo?
Hello.
Amina. Maana wengi ukishika 50,000 unakuwa kama mtu akili meruka.
Yes.
Unataka uweke kazi hata wewe utabuliwe uko na kazi. Nginya ni uroreria nguo cia mutumba cigũragwo kũ.
Mpaka unauliza nguo za mtumba zanunuliwa wapi?
Iratũ cia ciana igũragwo kũ.
Viatu vya watoto vyanunuliwa wapi?
Nĩ ũrambia kũrĩra nginya mũtumba ndũrenda kũhingũra gatuka.
Unataka kufungua duka.
Ukina 100,000.
Kuna 100,000.
Halo?
Hello.
Hello.
Kumbe hayo hayako ndani ya mapenzi
Yes. ya Mungu.
Oh Jesus.
Uzuri wa maombi.
Yes.
Uzuri wa maombi.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu unena.
Amen.
Halo?
Hello.
Yes.
Oh yes.
Unaambia Mungu ya kwamba nina shilingi 10,000 haha.
Nina 10,000 Mungu wangu.
Jehova nipe mwelekeo.
Oh yes.
Roho wa Bwana nisaidie.
Amen.
Amina.
Mungu anakupa ndoto.
Yes.
Ukiuza maembe, watu wanapanga laini.
Amen.
Ugiukira rũcinĩ ukamenya line is clear.
Clear. Amen.
Unaanza kuuza nini?
Maembe.
Hata kama wengi watakuwa sauti yenu ni nyingi, lakini ya Mungu ni moja.
Oh yes.
Na ya Jehova inatosha.
Amen.
Hallelujah.
Angalia mwenzako muulize umefungua kazi ngapi?
Umefungua kazi ngapi?
Umuulize hii ni ya ngapi uko nayo?
Hii ni ya ngapi uko nayo?
Ndio muulize hii ni ya ngapi?
Hii ni ya ngapi?
Arakwira atia? Sikia mwingine amesema ni ya 11. Na bado hajazeeka, amebakisha kufungua ingine 9. Kama haja hatakuwa kwa nini?
Kwa maombi.
Kwa maombi. Maisha yameremea watu kwa nini? Kwa nini watu wamechotwa? Kwa nini watu wametorokea nyumbani?
Eh.
Maana alichukua loan kwa tamaa ya kufungua biashara.
Yes. Kabisa.
Hakualika Mungu.
Eh.
Hakutaka Mungu anene.
Yes.
Halo?
Hello.
Sasa angalia, ameshindwa kulipa loan ya wenyewe.
Yes.
Finally ametoroka.
Kabisa.
Wewe ulioa mrembo huku wa mke. Sasa angalia mpaka unakaliwa.
Oi Ngai.
Ulivutiwa na urembo.
Kabisa.
Kumbe mwanamke amesomea mpaka kung fu.
Kabisa.
Oke thaa thita mũrie kũrĩ uma.
Akuje saa 6 umuulize mahali ametoka.
Arakũhũra mateke ũguo tarĩ hĩ. Koria Ngai.
Hey.
No Mungu angenena. Sema amina.
Amen.
Amina.
Wengi wameoa wasukule.
Kabisa.
Ni watu wangapi tumeona mtu ameoa mtu amekudanganya hana mtoto. Ena mũriũ kũigana.
Ako na kijana kuwatoshana wewe.
Ena mũriũ
Kuna kijana nyumbani anatoshana na wewe.
ũkũigana. Ũrĩa kũmwĩra mũthiĩ kwao.
Jaribu mwambie ati muende kwao.
Arenda.
Hataki.
Waina rĩrĩa ũgatua mĩkwa.
Mwisho wakati utakata kamba.
Kĩhĩ kĩrĩa gĩkamũthaga na kĩmwĩte nginya kĩna mbeca gũgũkĩra. Rĩũkĩra rĩrĩa rĩroka kĩgĩroka kĩhĩmbĩrie nyina ũkehera tondũ ũrona kĩhana kũrũnda ũ.
Anakuja mbio sana kumkumbatia mamake, kumbe anakaa kuangusha mamake.
Mwĩtaga mathĩ kupotea nayo.
Mokoro.
Kupotea nayo mũkũrũ. Na warora wega nginya iniũrũ rĩu.
Na ukitazama hata hilo pua,
ũkona kĩ?
Naona tu anafanana na mamake.
Kageria kũhenio nĩ mwana wa sister yake.
Unajaribu kudanganya ati ni mtoto wa sister yako.
Lakini finally, thiri yothe igagwo.
Yes.
Siri yote huwekwa.
Mũthenya ũmwe nĩ yumbukaga.
Siku moja ukumbuka tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwĩna ihoya ndĩrakũhoera.
Kuna ombi ninakuombea.
Kupitia maombi yangu.
Yes.
Hata kama watashikana mikono, hawatakuweka chini.
Yes. Yes.
Hata kama watatumia uchawi ya Kongo na ya Dubai, hawatakuweka chini.
Yes. Yes.
Amen. Oh yes.
Hallelujah. Petero aliokolewa na maombi ya kanisa.
Amina.
Kupitia maombi yangu.
Yes.
Bwana kuweke uhuru.
Amen.
Kupitia maombi yangu.
Amen.
Yeah.
Oh yes.
Petero aliokolewa.
Maombi.
Alafu huyu jamaa ni funny.
Oh Jesus.
Yaani ndugu yake wa kwanza amepigwa na mawe.
Kabisa.
Ameuawa. Wa pili amekatwa kichwa.
Yes.
Na bado analala kwa gereza baka anaota. Guy. Makwina andũ matarĩ ũhoro.
Kuna watu hawana shida.
Yaani amelala mpaka malaika akishuka.
Hasikii.
Naigua.
Hawezi akasi. Huyu ni mtu amekata tamaa.
Kabisa.
Tunasema kama wameua wa pili.
Hata ni mimi wanakujia.
Hata mimi acha kupambazuke tu.
Niĩ ndikĩrĩ ũ.
Acha kufanya nini?
Pambazuke.
Acha kupambazuke. O ũrĩa gũgathiĩ.
Ile kutaenda tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukira thĩinĩ wa mahoya.
Amuka ndani ya maombi.
Kwa jina la Yesu.
Ukira thĩinĩ wa mahoya.
Amen.
Amuka ndani ya maombi.
Ukira thĩinĩ wa mahoya.
Amuka ndani ya maombi.
Amina.
Kama mfalme angeua Petero, mapenzi ya Mungu yangetimia?
Hapana.
Hapana.
Petero angeshikwa mkono akiwa amezeeka?
Hapana.
Mimi kuna kitu naomba na wewe na kuombea.
Yes.
The name of Jesus.
Hapo kwa kushikwa mkono tukiwa tumezeeka, hapo amina sana.
Amen.
Amina. Amina sana.
Amen.
Hapo amina.
Amen.
Amen.
Sikia, sio kwa magonjwa.
Hapana.
Tukiwa wazima wenye afya.
Sio kwa magonjwa. Ni tuwe tumezeeka.
Yes.
Tushikwe mkono.
Amen.
Unaona hapo kwa kuzeeka?
Yes.
Na kushikwa mkono.
Amen.
Amina sana.
Amina.
Hapo amina.
Amen.
Hallelujah.
Hey.
Tuzeeke tufikishe miaka 100 na.
Kweli.
Amen. Oh, yes.
Ukanyitwa guoko.
Kashikwe mkono.
Kuna mahali Yesu amemtajia ati ukiwa kipofu?
Hapana.
Ukiwa umevunjika miguu?
Hapana.
Ukiwa mgonjwa?
Hapana.
Ni ukiwa umezeeka.
Yes.
Githeri andũ atatũ mwambia hapo sana.
Hapo sana.
Mwambia hapo sawa.
Hapo sawa.
Hapo.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Hapo sana.
Oh, yes.
Aha.
Amen.
Mstari ni wa 4.
Aha.
Baada ya kumkamata alimtia gerezani chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari, penye askari wanne kila mmoja.
Aha.
Herode alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka mbele ya watu baada ya Pasaka. Mstari ni wa 5. Kwa hiyo Petro akawekwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii. Mstari ni wa 6. Usiku ule kabla ya siku ambayo Herode Agripa alikuwa amekusudia kumtoa na
Hata fikisha hapo, turudi nyuma 10 mstari wa kwanza. Nataka kufundisha kuhusu maombi ya akiba.
Yes.
Salimia watu wawili, waambie maombi ya akiba.
Maombi ya akiba.
Akiba.
Maombi ya nini?
Ya akiba.
Maombi ya nini?
Ya akiba.
Maombi Ya akiba.
ya akiba. Yes.
Wakati mwingine watu wa Mungu huomba sana.
Amen.
Wanaona ni kama wingu limenyamaza.
Yes.
Ni kama Mungu hasikii maombi.
Oh yes.
Ni kama Mungu hajibu. Sema amina.
Amina.
Lakini kuna kitu nataka kukuambia.
Yes.
Maombi hayapotei.
Oh yes.
Maombi Hayapotei.
hayapotei. Amen.
Yale maombi yote unaomba.
Yes.
Hata kama wingu limenyamaza na halijajibu.
Yes.
Maombi yako yatakapojaa.
Amen.
Mbingu itakukumbuka.
Oh yes.
Maombi hayaozi.
Amina.
Maombi hayaozi.
Amen.
Maombi hayaozi.
Oh, yes.
Amen.
Maombi hayaharibiki.
Oh, yes.
Amen.
Sio kama makondofia.
Oh yes.
Maombi hayana expired Maombi hayafiki mwisho.
date.
Sema amina.
Amen.
Tujifunze, tusome maandiko.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, katika mji wa Kaisaria palikuwa na mtu jina lake Kornelio, ambaye alikuwa jemedari wa kile kilichojulikana kama kikosi cha Kiitalia. Mstari ni wa pili. Yeye alikuwa mcha Mungu.
Alikuwa mtu nani?
Mcha Mungu.
Twende pole pole. Nitazame na ufunge Biblia yako.
Amen.
Hebu angalia mtu ameinuliwa. Mtu ambaye ni askari mkubwa.
Yes.
Hebu angalia mtu tajiri. Na yeye na familia yake.
Yes.
Hawa watu wanamwabudu Mungu.
Amen.
Watu hawana kiburi.
Oh yes.
Hawana maliko. Yani wameinuliwa.
Yes.
Na ndani yao kuna mzizi wa kutafuta Mungu.
Amen.
Hawana mtu ambaye hana kitu na analala anangorota. Mtu hana kitu na hata kwenda kwa ibada ni shida. Mtu bado hata hajafika kuota ya maisha.
Yes.
Na hata maombi ya usiku alisahau. Huyu ni mtu mwenye mali nyingi.
Yes.
Lakini ako na tunda la kunyenyekea.
Amen.
Hakosi kwa ibada.
Oh yes.
Kornelio.
Oh yes.
Mstari ni wa pili. Yeye alikuwa mcha Mungu pamoja na watu wote wa nyumba ya mwake. Aliwapa watu sadaka nyingi.
Sikia, aliwapa watu sadaka
Sadaka nyingi.
Na kumuomba Mungu daima.
Na kumuomba Mungu Wakati mwenzako mwambie nguvu ya maombi.
daima.
Nguvu ya maombi.
Mwambie tena maombi hayaozi.
Maombi hayaozi.
Yaani jamaa ako na mali nyingi, yeye ni bilionea.
Yes.
Lakini kwa ibada ako katikati.
Yes.
Kwa maombi ako very serious.
Serious. Amen.
Mstari ni wa tatu. Siku moja alasiri yapata saa 9 Aliona maono waziwazi.
Aliona
Maono waziwazi.
Maono waziwazi.
Nitazame tena. Hivyo yale maombi alikuwa naomba hayakujibiwa hiyo siku.
Yes.
Kweli.
Anaomba maombi yanawekwa.
Yes. Amen.
Yes. Anaomba maombi yanawekwa.
Yes. Oh yes.
Mwaka wa kwanza yanawekwa.
Yes. Amen.
Mwaka wa pili yanawekwa.
Yes. Amina.
Kumbe siku moja Jehova atakuja kukumbuka maombi yake.
Yes.
Yes.
Kumbe siku moja maombi yake yatanena.
Yes.
Yeah.
Kumbe siku moja maombi yake yatahesabiwa.
Yes. Yatajibiwa. Amen. Yanajibiwa.
Hayatapotea.
Oh yes.
Siku moja alasiri yapata saa 9 aliona maono wazi wazi, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia.
Oh yes.
Na kile kinafanya aone maono, maana yeye ni mcha Mungu.
Yes.
Kile kinafanya malaika amtembelee, maana yeye ni muombaji.
Amen.
Malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Mstari wa 4.
Abo kinya hau. Sema amina.
Amen.
Rocio ndũmũri iroto ciaku ihana atĩa?
Ndoto zako ziko namna gani?
Ndũmũri iroto ihana atĩa?
Iroto ihana atia?
Namna gani?
Halo,
Hello.
mtu ameokoka vizuri kabisa.
Kweli.
Na ndoto zake anaotaga kama hana miguu, kana kama amenyolewa nywele amebaki kipara, na kama ameng'olewa meno. Halo.
Hello.
Tamakana rũcinĩ akagĩa na hinya wa kũruga ndubia.
Na asubuhi akapata nguvu ya kupika chai.
Na akauga kũnyua ndirũ. Ĩyo nĩyo ngũnyua.
Hiyo ndio nitakunywa.
Mtu hapo ameota aking'olewa meno. Ameota akikula nyama bichi. Mtu hapo ameota akiwa amevaa uniform ya shule. Kai. Alafu kwanza hata aliota akikimbizwa na mwalimu. Nena miaka 40 nginya kĩbandĩ kĩambĩtie kuma karatathi gaka haha igũrũ.
Na kitambulisho ambacho kimeanza kubambuka karatasi ya juu.
Aliota akikimbizwa na nani?
Na mwalimu.
Na mwalimu.
Hata aliota akiwa amepatiwa homework na hakufanya. Hivyo aliota akiambiwa anguka chini. Ũndũ mũgima.
Mtu mzima. Kabisa.
Tamaka. Na no kũmũkora kona agĩetha omena.
Na utampata kona akinunua omena.
Mũthĩ nĩ ngima ya omena.
Hiyo ni ugali ya omena.
Yaani ako sawa.
Kabisa.
Katika ulimwengu wa anga Roho wa Mungu anamuonyesha si ako sawa.
Kuna shida. Kuna shida.
Wewe man.
Amen.
Amen.
Uliweza kumwambia maombi hayaozi.
Maombi hayaozi.
Hata kama hayatajibiwa leo.
Yes.
Ipo siku.
Amen.
Ipo
siku.
Amen.
Mstari wa 3 inasema, siku moja alasiri yapata saa 9 aliona maono ya waziwazi, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Kornelio.
Mstari ni wa 4.
Aliona malaika akimuita kwa majina.
Yes.
Sikia, huyu mtu amekuwa muombaji.
Yes.
Maombi yake yameishi kuwekwa.
Yes.
Malaika hamuulizi jina, anamuita jina lake Kornelio.
Yes.
Amen.
Hivyo maombi hufanya mbingu ikutambue.
Amen.
Mbingu ikujue.
Amen.
Mbingu ikuite kwa majina.
Amina.
Aha.
Kornelio akamkazia macho kwa hofu akasema, kuna nini Bwana?
Kuna nini?
Bwana.
Sasa angalia, hata Kornelio haoni. Haoni malaika akiwa pepo. Yes. Nyita haha. Kornelio haoni malaika akiwa pepo.
Yes. Akiwa pepo.
Eni mwathani.
Mwambie ndio mimi Bwana.
Maana huyu mtu kabla alale alikuwa ameomba.
Ameomba.
Na laini yake ni nini?
Clear.
Clear.
Laini yake ni clear. Lakini wengine wakitokewa na malaika wanapiga duru, maana hata hawajaiona malaika watafikiria ni pepo.
Pepo.
That is true.
Maana wao sio connected katika ufalme wa mbingu.
Na mbingu. Oh yes.
Amen. Kornelio akamkazia macho kwa hofu akasema, kuna nini Bwana?
Kuna nini Bwana?
Malaika akamwambia,
Sikia, malaika akamwambia,
sala zako na sadaka zako kwa maskani zimefika juu.
sala zako na sadaka zako kwa maskani Zimefika juu.
Yes.
Yaani sio sadaka ya leo, hata sio ya jana.
Yes.
Maombi na sadaka yako, maombi yote yale umeomba leo,
Yeah. Yeah. Hallelujah.
Leo yamefika kwa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Aha.
Sala zako na sadaka zako kwa maskini zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Angalia mwenzako, muulize, wewe ni maombi ama ni sadaka?
Wewe ni maombi ama ni sadaka?
Ndio muulize, wewe ni maombi ama ni sadaka?
Wewe ni maombi ama ni sadaka?
Aha.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Sasa tuma watu waende Yafa.
Tuma watu waende wapi?
Yeah.
Yafa.
Aha.
Wakamuite mtu mmoja jina lake Simoni aitwaye Petro.
Aha. Aha. Aha.
Mstari ni wa 6.
Kinya hau tuthie Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu hii wiki maombi yao yatafikia Mungu
Amen.
Amina.
Amen.
na Jehova atashuka.
Amen.
Amen.
Jameni, ungesema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama.
Amen.
Hii wiki ya kuanzia kesho maombi yao yanakwenda kufika kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Sadaka zao zinakwenda kuguza Jehova.
Yes. Amen.
Kama ni wewe sema amina nzuri.
Yeah.
Weka mikono yako juu.
Yes.
Yes.
Sema Jehova,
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 ukikumbuka wengine,
ukikumbuka wengine,
ukikumbuka wengine, Bwana
Bwana usinisahau.
Bwana
Bwana
usinisahau.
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 Amen.
Amen.
Huu mwezi
Amen.
Hallelujah.
kuna watu maombi yao yatajibiwa.
Oh yes.
Amina.
Huu mwaka, huu mwaka kuna watu maombi yao
Amen. Yes. Amen.
Yatajibiwa.
yatajibiwa.
Oh yes.
Hata leo tu kabla giza ingie,
Amina.
Amen.
kuna watu maombi yao yatajibiwa.
Amen.
Amina.
Oh yes.
Aha.
Ciĩko cia Atũmwo 10:1. Na rĩrĩ, kũu Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio, ũrĩa warĩ mũnene wa thigari 100 cia mbũtũ ĩrĩa yoĩkaine ta mbũtũ ya Italia.
Aha.
2. Mũndũ ũcio na andũ othe a nyũmba yake nĩ meyamũrĩire Ngai na makamwĩtigagĩra.
Andũ othe a nyũmba yake nĩguo. Aha.
Nake nĩaheanaga indo ciake na ũtana kũrĩ andũ arĩa maarĩ abatari, na nĩahoyaga Ngai kaingĩ.
Aha. Ũyũ mũndũ arĩ mũrathime, na kile kimefanya abarikiwe,
Huyu mtu alikuwa amebarikiwa.
Yes.
Yes.
maana ni mtu hachezei ibada.
Amen.
Oh yes.
Kifika ni wakati wa kumuita Mungu, anaita Mungu.
Yes.
Yes.
Amen.
Mm-hmm.
Mahoya ni marĩhaga, mahoya ni marĩhaga.
Maombi yanalipa. Maombi yanalipa.
Ngai ndarĩ thĩna wa matũ,
Mungu ana
Yes.
hata kama hatajibu leo.
shida ya sikio.
Oh, yes.
Yes.
Mm-hmm.
Hello.
Hello.
Ipo siku.
Na ukitaka kujua maombi yako na uwezo,
Amen.
ni rĩrĩa wandora
Ni wakati unaponitazama, wakati umeniona.
na rĩrĩa wanyona. Ndaumĩte bũrũri-inĩ ũtarĩ hinya.
Nilitoka katika kijiji ambacho hakina nguvu.
Uga amen.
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 Ndaumĩte mũtũrĩre-inĩ wa andũ arĩa hũthũ na arĩa nyararĩku.
Nilitoka kwenye maisha ya watu ambao waliodharaulika.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
No mahoya nĩ manduĩte mũndũ kũrĩ
Lakini maombi yamenifanya mtu
Amen. Hallelujah.
ta ũrĩa Ngai atũire muoyo,
wa maana. Kama vile Bwana
Amen.
o ta ũrĩa ũgũkĩra mahoya-inĩ.
aishivyo. Amen.
Amen.
Wale watakubali kuomba
Yes.
Amen.
hii wiki ya kuanzia kesho, Bwana abadilishe
Amen.
Yes.
Yes.
maisha yako.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Mimi naambiaga watu na bado nitakuambia,
Yes.
mimi sijawahi maliza maombi niliyoomba nikiwa kijana.
Oh yes.
Sijawahi maliza yale maombi niliomba ya akiba, sijawahi maliza.
Mm-hmm.
Yale naomba sasa yatanisaidia wakati wa uzee.
Oh yes.
Nilitafuta Mungu sana, niliomba Mungu sana, na nikikwambia ni sana, ni sana.
Oh yes. Yes. Mm-hmm. Amen.
Oh, niĩ ndariĩ nĩ hinya wa mahoya.
Vile nilivyo ni nguvu ya maombi.
Mangai nĩ hinya wa mahoya.
Amen.
Hakika ni nguvu ya maombi.
Hatirĩ hinya wa mabuku.
Yes.
Hapa hakuna nguvu ya vitabu.
Hatirĩ hinya wa mathomo,
Amina.
Hakuna nguvu ya masomo.
na gũtirĩ igai rĩa mũciari.
Hakuna urithi wa mzazi.
Nĩ hinya wa mahoya.
Ni nguvu ya maombi.
Amina.
Mahoya nĩ marĩ ũhoti.
Maombi yana uwezo.
Amina.
Mahoya nĩ mahingũraga njĩra.
Maombi yanafungua njia.
Amina.
Mahoya nĩ mekaga.
Maombi yanatenda.
Amina.
Na ona harĩa twerekeire gũthiĩ, mahoya nĩ megũtũtwara.
Na hata mahali tunapoelekea, maombi
Amina.
Amen.
yatatupeleka.
Mahoya nĩ
Maombi
Itatupeleka.
megũtũkinyia.
Amina.
yatatupeleka.
Aha.
Mũhari wa 3. Mũthenya ũmwe ta thaa 9 cia mĩaraho-rĩ,
Thaa 9
Cia mĩaraho.
akĩona kĩoneki.
Akiona
Kĩoneki.
Maono.
aha.
Akĩona mũraika wa Ngai wega ũrĩa wokire harĩ we na akĩmwĩra atĩrĩ.
Tori ũcio ũngĩ, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ?
Maono yako ni gani?
Eh? Ndũmũrie kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ?
Maono yako ni gani?
Hata sasa hivi nikiwapa dakika 10 niseme kila mtu afunge macho ajiekele, kile we utaona tu ni aina ya mapepo ambao wako na mikia na macho kubwa. Maana mtu huona kile kiko kwa anga yake.
Mm-hmm.
Kile kiko kwa anga
Yake.
Yake.
Wengine watakuambia kwamba wanaotaga tu kwa wakizikana.
Mm-hmm.
Anaotaga tu kwa matanga.
Mm-hmm.
Maana kiu nikio gĩ thĩinĩ wa
Kwa kuwa hiyo ndio iko katika anga yake.
Anga yake.
Aha.
Akĩona mũraika wa Ngai wega
Akiona mũraika wa Ngai wega
ũrĩa wokire harĩ we Akĩmwĩra atĩrĩ,
Na nĩndakũhoera Ngai we.
Na kuombea Mungu wewe.
Ĩno wiki ya kwambĩrĩria rũciũ.
Hii wiki ya kuanzia kesho.
Kuna mlango nafungulisha.
Oh yes.
Hey, hey.
Oh yes.
Kuna mlango nafungulisha.
Oh yes.
Yule malaika alishuka wakati wa Kornelio.
Amen. Yes.
Huyo malaika akashuka na akajibu maombi yako.
Ashuke. Amina. Oh yes.
Onawe nĩ ũrĩ wega ũngĩririkanwo.
Na jambo nzuri inaweza kumbukwa.
Ĩra ũcio ũngĩ, onawe nĩ ũrĩ wega.
Hata wewe una uzuri.
Mwĩre nawe nĩ ũrĩ kĩ?
Una uzuri unaweza kumbukwa.
Nĩ wetereire mũraika ũcio wa Ngai.
Nani anangojea malaika huyo wa Mungu?
Aha.
Ũrĩa wokire harĩ we na akĩmwĩra atĩrĩ, Korinelio.
Hey. Kornelio.
Mũhari wa kana. Korinelio akĩmũrora aiyũrĩtwo nĩ guoya, akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ Mwathani?
Aha. Aha. Kĩ Mwathani?
Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, mahoya maku na indo iria ũhete andũ arĩa athĩni
Aha. Aha.
Aha.
Aha.
nĩikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai.
Mahoya maku
Maombi yako
Yes.
na indo iria
na vitu vile.
Ũhete athĩni.
ũcio ũkĩmwĩra tiga ũkarĩ we.
Mbia mwenzio wacha uchoyo.
Ndũndeithia kũmwĩra, mwĩra tiga ũkarĩ.
Tiga ũkarĩ.
Wacha uchoyo.
Ndeithia kũmwĩra, mwĩra tiga ũkarĩ.
Tiga ũkarĩ.
Nisaidie kumwambia wacha uchoyo.
Mũndũ na nĩ mũhonoku ndangĩkwĩhera kĩndũ.
Mtu ambaye hawezi akakupa kitu.
Uga amen.
Sema amen.
Ndangĩka atĩa?
Hawezi akakupa kitu.
Aici.
Ndangĩkwĩhera kĩndũ.
Ki ona maĩ ma kũnyua.
Akupi kitu.
No mwĩtirie maĩ ma kũnyua.
Labda umuombe tu maji ya kunywa.
Hata mkianza safari ya kwenda miguu, mandangĩkwĩra tũrũme irigo ha.
Yes. Hawezi kuambia tume ndizi mahali hapa.
Kwĩna andũ akarĩ.
Kuna watu wachoyo.
Eli achelewe kupika kwake, lakini neighbor asikule.
Yes.
Eli watoto walale njaa, lakini asipike maana kuna mgeni.
Kweli.
Ehe.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Na mwingine labda kama wakati huu tumekuwa kwa msimu wa Christmas, mtu amenunua kanyama kake vizuri,
Yes.
Kweli.
ni wakati anataka kupika.
Yes.
Kidogo kidogo ndio rafiki yake mama Kayae.
Uh-huh.
Lakini huyu kwa sababu ya wivu anachukua nyama yote anaweka chini ya kitanda ama chini ya kiti.
Yes. Anaweka chini ya mvunguni.
Sema amina.
Amen.
Arere marĩtie mũraika wa nyau agoka.
Sasa wakati wanapoongea malaika wa paka anaingia.
Kaigua kanyau kambia kuga ng'ao.
Anaingia pale.
Uga amen.
Amen.
Ng'ao. Rĩa mũico kaingagĩra
Mara ya mwisho anaingia.
gagakira ta gakuĩte.
Ananyamaza kama aliye mfu.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Gakiuma hau kĩrĩa gethaga no maĩ.
Akitoka hapo anatafuta maji.
Irio cia nda.
Ameshambulia chote, chakula cha tumbo.
Ĩro ũcio ũngĩ tiga ũkarĩ.
Wacha uchoyo.
Maandiko imetuelezea vizuri vile huyu mtu alikuwa mkarimu.
Yes.
Na katika ukarimu kumbe githĩ Ngai nĩaroraga ũrĩa wothe andũ mekaga.
Yes.
Ĩĩ.
Kumbe Mungu tazama vyote unavyotenda.
Githĩ kĩrĩa ũheanaga Ngai nĩaroraga.
Aha.
Kumbe kila unapatia Mungu anaona.
Kumbe sadaka unayotoa kwa nyumba ya Mungu
Amen.
Yes.
Amen.
githĩ nĩyandĩkagwo.
Kumbe inaandikwa.
Yes.
Hey.
Nĩyandĩkagwo.
Amina.
Inaandikwa.
Sadaka ĩrĩa wĩkaga atĩa?
Ile sadaka unatoa
Ũrutaga
Na kĩrĩa ũrutaga.
na kile unachotoa.
Thomera rĩngĩ hau hagũtugana.
Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ, mahoya maku na indo iria ũhete andũ arĩa athĩni nĩikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai.
Nĩ ikinyĩte.
Igũrũ kwĩ Ngai.
Cokera hau ha mahoya.
Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ, mahoya maku,
Ehe. Mahoya maku, ĩra ũcio ũngĩ, mahoya maku.
Maombi yako.
mahoya maku.
Na ndahoya ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Naomba kama vile Bwana
Amen.
Mahoya marĩa mothe mũkũhoya
aishivyo. Maombi ambayo mtaomba
Eh.
marokinyĩra Ngai.
yafikie Mungu.
Amen.
Mahoya marĩa mũkũhoya
Maombi mtakayoomba
Amen.
marokinyĩra Baba.
Oh yes.
Amina.
yafikie Baba.
Nĩ ũcio ngĩmwĩra mahoya maku
Guza mwenzio mwambie maombi yako
Mahoya maku
marokinyĩra Ngai.
yamfikie Mungu.
Marokinyĩra Ngai.
Aha.
Amen.
mahoya maku na indo iria ũhete andũ arĩa athĩni nĩikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, rĩrĩ iruta rĩa kũririkanwo.
Aha. Aha. Rĩrĩ iruta.
rĩa kũririkana.
Ya hali ya kujitolea.
Kumbe yale maombi yote tunaomba yanakusanywa, yanawekwa mahali.
Amen.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yale maombi yote umewahi funga, umewahi omba, umewahi
Yes.
Yes.
tafuta Mungu, ukaona kama Mungu amekaa kama wingu limenyamaza.
Amen.
Amen.
Yes.
Ule mwenzako mwambie ipo siku.
Ipo siku.
Ipo, ipo,
Ipo siku. Ipo siku.
Siku.
ipo siku.
Amen.
Ngai akimwĩra mahoya maku tayari amefikia Mungu.
Mungu akamwambia maombi yako. Amen.
Hallelujah.
Na nĩ mũthenya wa kũririkana.
Na ni siku ya kukumbukwa.
Ndahoya marĩa mahoya marĩa ũhoete
Naomba maombi uombayo
Amen.
marombia kũhutia Ngai,
yaanze kugusa Mungu,
Eh.
marokinyĩra Ngai.
yafikie Mungu.
Amen.
Ũkĩra toro, toro wa mahoya.
Amka kwenye usingizi, usingizi wa maombi.
Amina.
Nĩ ũrauga mwaka ũyũ nĩ ekũhoya.
Nani anasema mwaka huu ataomba?
Hallelujah.
Nĩ ũrauga mwaka ũyũ nĩ ekũhoya.
Nani anasema mwaka huu ataomba?
In the name of
Mambo yatakuwa magumu sana, lakini si kwa watu wote.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wale watakubali kufanya maombi.
Amen.
Halo.
Yule malaika alishuka wakati wa Elia.
Yes.
Alimwambia wengine wanakufa na njaa. Lakini wewe utakula na utakunywa.
Yes.
Kweli.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kunguru alimpelekea nyama na mkate.
Aha.
Yes.
Wakati alipokuwa anahisi kukunywa maji, Mungu alitengeneza kisima.
Anampelekea maji kisima.
Ndahoya mũraika ũcio atuĩke igai rĩaku.
Naomba huyo malaika akuwe sehemu
Amen.
Ndahoya mũraika ũcio arotuĩka igai rĩaku.
yako. Huyo malaika naomba akuwe sehemu yako.
Amen.
Wakati wengine wanakufa na njaa, yeye anakula na anakunywa.
Yes. Amen. Anashiba. Amen.
Na Mungu anamwambia usijali.
Kweli.
Amen.
Wakati kisima itakauka nitakuonyesha mahali pengine.
Yes. Amen.
Rithiria mũndũ ũcio ngĩmwĩre Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe.
Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe.
Mungu si wa baraka moja.
Mwĩre Ngai
Amen. Ngai.
Mungu si wa baraka moja.
tu wa kĩrathimo kĩmwe.
Twa kĩrathimo kĩmwe.
Amen.
Hallelujah.
Rĩkĩria maandĩko macio tondũ nĩ tondũ njigua nĩ ĩrĩ kĩ?
Nĩrĩ matũ.
Matũ.
Njigua nĩ ĩrĩ matũ. Na ukumbuke ya kwamba hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege.
Nguvu ambayo inafanya ndege akae kwenye anga.
Ũmĩtũragia rĩera-inĩ.
Haujui kwa nini Mungu amenituma kwa ujumbe wa kwanza wa mwaka huu. Watu wakubali kuingia kwa maombi na watu waombe bila mzaha.
Yes. Amen.
Bila nini?
Mzaha.
Mzaha.
Bila mzaha.
Oh yes.
Kupitia maombi watoto wengi wataokolewa.
Amen.
Kupitia maombi ikuo nyingĩ nĩ ikũrũgama.
Vifo nyingi zitasimama.
Kupitia maombi biashara nyingi za watu zitasimama,
Amen.
Amen.
zitafanikiwa.
Oh yes.
Oh yes.
Ndoa nyingi zitapona.
Amen.
Oh yes.
Ndoa nyingi
Zitapona.
Zitapona.
zitapona kupitia nini?
Zitapona. Maombi.
Maombi.
Na hata taifa la Kenya
Aha.
Yes.
Litapona.
litafanya nini?
Litapona.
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 Amen.
Aha.
Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ, mahoya maku na indo iria ũhete andũ arĩa athĩni nĩ ikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai,
Ehe. Ikinyĩte igũrũ gwa kĩ?
Kwa Mungu.
Kwa Ngai. Aha.
rĩrĩ iruta rĩa kũririkanwo.
Aha.
Mũhari wa 5. Na rĩrĩ, tũma andũ mathiĩ Jopa magĩre mũndũ wĩtagwo Simoni, na nowe wĩtagwo Petero.
Ehe. Ehe. Ehe.
6.
Ehe.
Araikara gwa Simoni ũrĩa mũtandũki wa njũa, o ũrĩa nyũmba yake ĩrĩ rũtere-inĩ rwa iria.
Ehe. Ehe. Ehe.
7.
Ehe.
Rĩrĩa mũraika ũcio wamwarĩirie aathire, Korinelio agĩta ndungata ciake igĩrĩ na mũthigari ũmwe weyamũrĩire Ngai, na aarĩ ũmwe wa andũ arĩa maamũtungatagĩra.
Aha. Ehe. Ehe. Nĩguo. Ehe.
8.
Ehe.
Akĩmeera ũrĩa wothe kwahanĩte, agĩcoka akĩmatũma Jopa.
Nĩguo. Agĩcoka akĩmatũma.
Kawatuma Jopa.
Jopa.
Hau niho ngũrĩkĩria.
Hapo ndipo nitamalizia.
Lakini kupitia maombi ya watu wa Mungu,
Amen.
Amina.
kuna watu wanakwenda kutumwa nchi mbalimbali
Amen.
Amen.
kupitia maombi.
Yes.
Kuna milango inakwenda kufunguka.
Amen.
Maandiko inasema Kornelio alipoamka kwa usingizi na akatoka kwa maono, malaika akamtuma.
Yes. Oh yes. Amen.
Ndio.
Yes.
Sasa nimeweza kumwambia malaika akutume.
Malaika akutume.
Malaika akutume.
Mwambie mwaka huu
Mwaka huu
Mwaka huu Bwana
Bwana kuweke busy.
Bwana akuweke
akuweke busy.
Bwana akutume.
busy.
Bwana akutume.
Bwana akutume.
Amen.
Nani ako tayari kutumwa na Bwana?
Amina.
Oh yes.
Nani ako tayari kutumwa na Bwana?
Hallelujah. Amen.
Amen.
Kama uko tayari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Kuna watu tukitoka hapa tunaposema shalom,
Oh yes.
Amen.
Amen.
wataanza kutumwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu alikuwa na biashara ikafika mahali ikaharibika.
Oh Jesus.
Ninaomba mwaka huu na mwezi huu
Amen.
Hey.
Amen.
Jehova na akutume.
Amen.
Yes.
Mbingu isinyamaze tena,
Asante
Oh yes.
hata kama mambo yamekwama,
Yesu Bwana. Umetenda
Amen.
Roho wa Bwana akutume.
mazuri Bwana. Asante Yesu, asante Bwana.
Amen.
Na unafikiria utatumwa wapi?
Kuabudu Yesu.
Unafikiria utatumwa wapi? Ũgũtũmwo harĩa njata yaku ĩrĩ.
Amina.
Utatumwa mahali nyota yako ilipo.
Ũgũtũmwo wĩke o ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
Nĩguo.
Utatumwa utende vile unafaa kutenda.
Naika, naika, naika.
In the mighty name of Jesus.
Ndahoya ũtũmwo nĩ Ngai.
Naomba Mungu akutume.
Kwa jina la Yesu.
Mlango na ukafunguke.
Yes.
Roho wa Bwana kutume.
Amen.
Ndio.
Mwezi wa Januari
Kwa jina la Yesu.
Amen.
kuna watu wanatumwa.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Uko hapa hauyuko kasi.
Yes.
Roho wa Bwana kutume.
Amen.
Amen.
Roho wa Bwana kutume.
Amen.
Amen.
Uko hapo uko na visa.
Yes.
Ndio.
Yaani uko na passport.
Yes.
Amen.
Roho wa Bwana kutume.
Amen.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Oh.
Acha nione wale wanatamani kwenda ng'ambo.
In the mighty name of Jesus.
Amina.
Oh, reka paragande.
Oh, Jesus, we worship you.
In the mighty name of Jesus.
Weka mkono vizuri.
Oh,
Oh,
Wale
Jesus.
hallelujah.
wanatamani kwenda ng'ambo.
Holy Spirit of the
Amina.
Hallelujah.
Lord.
Natangaza kwa mafuta ya unabii.
Kwa jina la Yesu.
Roho wa Bwana kutume.
The name of Jesus.
Aha, amina.
Roho wa Bwana kutume.
Yes.
Sikia.
Aha.
Kuna kitu nasikia Roho wa Mungu akiniambia.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Hata wengine Roho wa Mungu ananiambia sio wao atatuma,
Aha.
Amen.
lakini malaika wao
Yes.
Oh, yes.
ataanza kutumwa
Hey.
Amen.
Amen.
mahali mali yako ilipo.
Yes.
Malaika Naomba kutumwa na Mungu.
Naomba kutumwa na Mungu.
Sema naomba kutumwa na Mungu.
Naomba kutumwa na Mungu.
Naomba kutumwa na Mungu.
Naomba kutumwa na Mungu.
Kornelio.
Amen.
Kornelio alituma watumishi wake.
Amina.
Amen.
Anawatuma wapi?
Jopa.
Wakamwendee nani? Nataka watu waingie ndani ya roho.
Oh yes.
Yes.
Wanatumwa wapi?
Jopa.
Wakamwendee nani?
Petro.
Sema amina.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Kuna watu wako hapa.
Yes.
Hawatafanikiwa kwa bidii yao.
Yes.
Hawatafanikiwa kwa bidii yao.
Yes.
Lakini kwa malaika wako atakapoondoka,
Amen. Yes.
hautarudi mikono mitupu. Kwa malaika wako.
Amen.
Mambo yanakwenda kukua sawa.
Amen.
Amen.
Kornelio akiwa tu ameketi kwake, watumishi, si usikie hii, watumishi wakafika.
Amen. Amen.
Walipofika, maandiko inasema yule malaika ambao alikuwa na Kornelio akashuka kwa Simeoni.
Yes. Amen.
Na akaambia Simeoni, usilale tena, shuka, maana kuna watu watatu tayari wamekungojea.
Yes. Oh yes. Wako mlangoni.
Oh yes.
Oh yes.
Kama vile Bwana aishivyo milele, nyota yako ianze kufanya kazi. Kupitia nyota yako wewe ni mtu unaenda mbali. Kupitia nyota yako mambo yanakwenda kuwa sawa.
Oh Jesus.
Wakati mwingine sio lazima ukuweko.
Amen.
Inua mkono, sema malaika afanye kazi.
Malaika afanye kazi.
Sema malaika afanye kazi.
Malaika afanye kazi.
Kuna kitu nataka uelewe.
Amen.
Jesus.
Huyu mtumishi hakutoka kwake.
Amen.
Lakini alitumana.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Siku ya kesho utakapofungua biashara,
Amen.
Amen.
hautaenda kuita customer.
Oh yes.
Malaika atawaendea.
Amina.
Malaika atawaendea. Wewe na mafanikio yako.
Yes.
Malaika atawaendea.
Kwa jina la Yesu.
Bado hujashika.
Yes.
Kornelio bado yuko kwake kwa nyumba.
Hallelujah.
Waliotumwa wakatii.
Aha.
Wakaendea nani?
Simon Petro.
Wakaendea Simon.
Yes.
Wakafanya nini?
Wakamwendea Petro.
Wakamwendea.
Wakamleta wapi?
Wakamleta Jopa.
Sema amina.
Amen.
Huu mwaka ni mwaka wa kutuma malaika.
Oh yes.
Mwaka wa kufanyisha nyota kazi.
Yes.
Sema amina nzuri.
Amen.
Walikuwa wameroga kazi yako.
Yes.
Lakini kuanzia kesho wewe tuma nyota yako.
Amen.
Tuma nyota yako. Tuma nyota yako.
Amen.
Oh yes.
Kazi ya nyota ni kuendea na kuleta.
Kile ambacho
Amina.
Kazi ya nyota ni kuendea na kuleta.
Oh yes. Na kuleta.
Prophesy.
Kazi ya malaika.
Yeah.
Naika.
Oh Jesus.
Malaika wa Kornelio akafika mbele.
Amen.
Amen.
Kaambia Simeoni, wewe amuka.
Oh yes.
Amuka.
Amen.
Tayari umegojewa chini.
Oh my God.
Sema amina.
Amen.
Sasa hivi tunaongea, kuna watu hawatapata amani tena mpaka baraka yako ikufikie.
Amen.
Amen.
Ningesikia amina nzuri.
Kwa jina la Yesu. Oh God Almighty.
Malaika akamwambia Simeoni,
Aha.
Yes.
sio wakati wa kulala.
Amen.
Teremuka chini, maana
Yes.
Oh yes.
umekujiwa.
Ngojewa.
Amina.
Amen.
Sinitabiri.
Yes.
Prophesy.
Sinitabiri.
Amen.
Prophesy.
Huu mwaka pesa itajificha sana.
Oh yes.
Lakini kwako malaika atakapotokea hautarudi mikono mitupu.
Yes.
Jameni, weka mikono juu wakati malaika wako utakapomtuma hatarudi mikono mitupu.
Amina. Oh yes.
Hallelujah Jesus.
Kama tuko pamoja, sema amina nzuri.
Amen.
Unajua kazi ya malaika ni nini? Halo.
Hello.
Kazi ya malaika ni anaenda kule hatima yako ilipo.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Anawanyang'anya.
Yes.
Kile kimeandikwa na jina lako. Malaika anawanyang'anya mpaka kinakufikia. Kama vile Jehova aishivyo milele.
Amen. Jesus.
Malaika wako anza kufanya kazi.
Amen. Amen.
Name of Jesus.
Inua mkono, sema malaika na kutuma.
Malaika na kutuma.
Sema malaika na kutuma.
Malaika na kutuma.
Sema malaika na kutuma.
Malaika na kutuma.
Weka mkono, sema nyota.
Nyota.
Sema nyota.
Nyota.
Nyota na kutuma.
Nyota na kutuma.
Unajua kufanikiwa sio bidii.
Hapana.
Hapana.
Unajua utajiri na pesa nyingi haziuko kwa bidii,
Sio bidii.
Aha.
Kweli.
haziuko kwa jasho.
Kwa bidii.
Oh yes.
Hallelujah.
Utajiri ni siri, mafanikio ni siri.
Kweli.
Aha.
Kweli.
Ndiposa maandiko inasema nitakupa mali na utajiri wa nini?
Zilizo katika giza.
Zilizo katika
Giza.
Gizani.
giza. Hivyo pesa hazipendi mwanga,
Kuwako
Aha.
lakini unaona kule utashindwa kufika
Yes.
Oh yes.
hata wakiwa wamefunga.
Aha.
Aha.
Malaika atatoboa, malaika atapasua, malaika atapenya,
Amen. Yes.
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 malaika ataingilia.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Oh yes.
Pesa haijawekwa hapa, pesa zinakuwa zimewekwa na hapa,
Hapana.
Zimefichwa.
kwa sababu wewe unaweza kosa nguvu ya kupenya.
Yes.
Kweli.
Malaika atapenya.
Hey.
Oh yes.
Hallelujah.
Si hii wiki tutume malaika,
Kwa jina la Yesu.
Amina.
si malaika apenye, si malaika apenye,
Amen. Amen.
Amen.
si nyota yako.
Yes.
Amen.
Ipenye.
Eh.
Jesus.
Hallelujah.
Eh.
Na wale tuko tayari,
Aha.
Yes.
malaika ameshuka sasa hivi,
Amina.
Amina.
Amen.
malaika ameshuka, malaika ameshuka.
Amen.
Hallelujah.
Na wewe unasema amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Dawa ya malaika ũcio
Naomba malaika huyo
Kwa jina la Yesu.
ambia kuruta wĩra.
Amina.
anza kufanya kazi.
Kwa njia gani?
Yes.
Mfalme akakosa usingizi.
Amina.
Amen.
Unajua ni kitu kigani kilimsumbua?
Aha.
Amen.
Ni yule malaika wa yule jamaa.
Yes.
Kweli.
Bado hujashika.
Aha.
Oh yes.
Hallelujah.
Ni yule malaika wa yule mtu.
Wa ule mtu. Aha.
Mfalme amejaribu kukula vitu nzuri, lakini usingizi haiko.
Yes.
Oh.
Alipokuwa anazunguka bedroom A, bedroom F,
Hallelujah.
Yalababosha.
bedroom K, akapatana na document.
Hallelujah.
Aha.
Alipokuwa anasoma.
Amen.
Halo, sema amina.
Amen.
Amina.
Hello.
Unaposema amina,
Amina.
Amen.
malaika wako aanze kuwatesa.
Amina.
Yes.
Malaika wako awasumbue.
Amen.
Amen.
Unaposema amina, nyota ya magnet, nyota ya mvuto, nyota ya mvuto,
Oh yes. Amina. Yes. Yes.
nyota ya mvuto.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Oh, hallelujah.
Alipokuwa akisoma,
Oh yes.
akaona iko mtu alifanya mema
Aha.
Yes.
na hakukumbukwa.
Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hii wiki kuna watu wananyimwa usingizi.
Amina.
Nginya ukene,
Mpaka ufurahie.
Amina.
nginya we ukene.
Mpaka ufurahie.
In the name of Jesus.
Amen.
Ndĩrarĩria mũndũ
Hallelujah.
Eh.
Naongelesha mtu.
Worship you, Jesus.
huu mwezi kuna watu hata wakunywe pirito
Yes.
Ndio.
Oh yes.
Oh yes.
hawatarara
Amen.
Oh.
nginya we ukene.
Mpaka wao ufurahie. Amina.
Huu mwaka
Oh my God.
Yes.
kuna watu naika.
Amen.
In the name of Jesus.
Kumbe kuna mambo yanaweza yakasimamishwa
Aha.
Oh yes.
Yes.
mpaka hatima itimie.
Amen.
Amen.
Samueli akaambia Yese na watoto wake,
Oh.
Kweli.
Amen.
asiketi mtu hapa wala asioje mpaka maji ya kunywa.
Amen.
Kweli.
Amen.
Asiketi mtu hapa hata maji asikunywe, mpaka ako munaita ako
Oh yes. Amen.
Yes, kindly.
Aha.
Kafike.
kafike hapa.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Kumbe kuna mambo yatasimamishwa na Mungu
Amina.
Amen.
mpaka nyota yako ing'ae.
Yes.
Kumbe kuna mambo yatasimamishwa mpaka hatima yako.
Yes.
Amen.
Yes.
Fikanie.
Hallelujah.
Ukafika.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amen.
Yule malaika wa yule mtumishi Kornelio alipotumwa
Aha.
Amen.
akaleta Simon. Kama utatuma nyota yako
Amen.
Yes.
italeta ushindi.
Oh yes.
Amina.
Kama utatuma nyota yako
Hey.
Amen.
italeta ukombozi.
Yes.
Kama utatuma malaika wako
Yes.
Hallelujah.
atakuja na furaha
Amen.
Amen.
na neno
Litaendelea.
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 Oh yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Yes, Jesus.
Amen.
ninakuinua Ebeneza mwana wa Mungu.
Amen.
Amina.
Asante kwa ajili ya neno lako.
Yes.
Asante.
Kama vile Yehova umetunenea,
Amen.
Amen.
umetufundisha Ebeneza,
Yes.
Amen.
na ukasaidia watu wako.
Amina.
Amen.
Mioyo inatamani sana kukaa ikiwa inajisikia,
Ndio Bwana.
Yes.
Ndio Bwana.
lakini mwili hauna nguvu.
Ndio Mesia.
Oh yes.
Lakini Ebeneza tusaidie
Amen.
Tusaidie.
kuanzia leo Jehova,
Yes.
Amina.
tuondolee usingizi wa kiroho,
Yes.
Tuondolee.
tuondolee usingizi wa mauti.
Ishinde.
Tuondolee.
Kila moja Bwana,
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
mpe malaika wa maombi,
Amen.
Amen.
mpe roho wa maombi,
Amen.
Amen.
tusaidie.
Amen.
Na kupitia maombi
Saidie Bwana.
Amen.
Yes, Lord.
mambo mengi yatafanyika,
Oh yes.
Amen.
yatatendeka, Na mambo mabaya
Amen.
Yes.
Yes.
yatazuilika.
Amen.
Kalifuate neno lako ili ukaweze kulitimiza.
Oh, yes. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tunashukuru.
Amen. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.